Haleluya. Katika maisha ya watakatifu watakapopita njia ya msalaba wa Calvary wa Yesu, nini kitakachowakuta? Yawapasa wapitie mengine na waseme ni mashetani. Yawapasa wafanye mambo mengine wasifurahiwe na dunia. Yawapasa waishi maisha fulani wakati mwingine ambayo yatakufanya uulize kama uliokoka, lakini ni sehemu ya siki. Sasa siki nilisema ina maana tatu tangu nilivyosema kipindi kile kingine. Sehemu ya kwanza ya siki kwa wanaoandika, nimesema divai iliyochacha, ni divai iliyochacha. Ina maana kukataliwa, rejection. Ina maana ya kukataliwa, rejection, kutokukubalika. Haleluya. Kutokupendwa, kutokukaribiwa, kutokusemwa vizuri, kutokuelezwa vizuri na watu. Hiyo ni njia ambayo kanisa alikupita. Niwaambie watu wa Mungu, kanisa limepita mahali pa kusemwa vizuri kama asali, lakini mimi nashangaa msalabani kulikuwa na siki, kukataliwa, rejection. Nini maana ya kukataliwa? Kwa maana ya Kristo alipewa siki, divai iliyochacha, maanake alikataliwa. Kitu cha kwanza, Yesu Kristo Mnazareti alikataliwa na ndugu zake wote. Siki ya kwanza, kukataliwa kwake, ndugu zake walimkataa. Haleluya, haleluya. Sijui ni Yesu gani ambaye watu walimpokea, ambaye ndugu zake wote wanampenda, mpaka waganga, mpaka wazinzi wanaoishi kujiuza mpaka miaka 50, nao wanakupenda tu. Ni Yesu gani ambaye kanisa linasema linaye, ambaye hakukataliwa? Ndugu zake wakasema, samahani, toka hapa tulipo, kafanyie miujiza mbali. Sisi tunakujua ni mwana wa Yusufu, mtoto wetu, tumekulea, tumeishi nawe tangu mwanzo. Huwezi kudanganya sasa hivi eti wewe una nguvu za Mungu unafanya miujiza. Katoke, nenda pale. Kama unataka kujulikana, nenda mjini kafanya miujiza, watakuona hapo. Ndugu zake walikataa. Haleluya. Ndugu zake hawakukubali. Haleluya. Yesu. Na uelewe ni maana kwamba wote waliomkataa Kristo wale hawakuwa na roho ya Mungu na hawakuwa na Mungu, kwa sababu kama wangekuwa naye wangempokea na kumsikiliza. Wao hawakuwa na Mungu, walikuwa ndugu wa pagani, watu wasiokuwa na uhakika na ufalme wa Mungu. Haleluya. Na mnakumbuka kama ukisoma Biblia vizuri, wamekuja kuokoka tu kumjua Mungu baada ya kuona tukio la msalabani. Nitasoma maandiko yake. Walikuja kuamini habari zake, na ndio maana baada ya hapo kati ya watu waliohubiri Injili, hata Yohana aliandika kitabu cha Yohana, ni ndugu yake Kristo. Haleluya. Haleluya. Na inatokana na ile imani walioipata baada ya kusimuliwa na kuyaona yaliyotokea Kalvari. Yawezekana unaishi wokovu wa lele mama. Mbingu si lele mama. Mbingu si lele mama. Kama wanakukubali watu wote, ndugu zako wote, pamoja na watu walio na roho za ajabu, za majoka, za mbwa, za nini, wanakubali tu, wanaweza kushika kifuani mkasalimiana na mkakaa mkala mkashiba. We, nataka nikwambie hawakupita msalabani. Haleluya. Nataka nikwambie hawakupita wapi? Msalabani. Walikataa. Ndugu zake. Kumbuka hekaluni walikuwa ndugu zake wa Israeli. Wakamwambia basi chukua chuo cha Isaya gombo kasome. Aliposhika akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta. Eh? Umesema wewe umetiwa mafuta eti kuwafungua waliofungwa, wewe mwana wa Daudi, mtoto wa mseremala. Wakamshika alipotoka nje, wakanasa, wakabeba, wakataka kutupa chini ya mlima. Ndugu zake walisema hatumjui, hatumtambui, na hata habari za wokovu wake hatujui. Kwanza si mfalme, ni mtoto tu wa mtu fulani.
Haleluya. Wokovu wako unaopendwa na kila mtu ni wokovu wa aina gani? Eh? Kanisa limepita wokovu fulani ambao kila mtu analishangilia. Eh? Haleluya. Ukiingia madhabahuni kuimba, unaimba, kila mtu anakushangilia. Imba mpaka watu wachanganyikiwe, walie, watoke kwenye ibada wakae nje, waseme hapana, ametuambia siku ya Bwana. Leo nyimbo ni mabango, eh? Mabango ministry, nyimbo za mabango. Mlisema sitaoa, nimeolewa. Mama mke akakalia si misumari shetani sijui. Wanaongea vitu tu vya wanaimba tu nyimbo mpaka unawasikiliza, si mama mke wa shetani, wameshamuona. Mambo ya kijinga, hakuna chochote kanisani. Pumbavu unaendelea. Hii ni njia ya siki. Eh? Eh? Mkiona amefika hapo, mimi ndio nimempa hekima mume wangu huyu. Vitu gani mnaimba? Mnaimba nini? Eh? Wewe una hekima lini? Wewe umetoa wapi hekima? Eh? Haleluya. Bwana asifiwe. Makahaba wamebukia kanisa la Mungu mdomoni. Sikiza nyimbo zao, mabango tu. Na wahubiri nao wanakuja hivyo hivyo. Hakuna kipya. Anasema njia ya siki, ndugu zake walikataa. Haleluya. Watumishi wa Mungu hawapasi kukubaliwa haraka haraka na kila mtu. Hiyo ni marufuku kwa watumishi wa Mungu. Wa kweli ni marufuku. Ukikubaliwa haraka Mwanza, ujue wewe hukutuma na Mungu. Tena hauna Mungu. Pepo unalo. Nikwambie. Mpaka awe ni Mungu akikutuma mpaka wakusake, watafute kuua, walete askari, wafanye kila kitu, watume maagent, waende kwenye vikao vya mashetani, watume mapepo ya kunyonge, watafute vitu vyote, wafanye. Wakimaliza inageuzwa safari. Mbingu zinatangazwa. Lazima haya yatokee. Mbingu si lele mama. Haiji. Haleluya. Mbingu ambayo unakubaliana na kila mtu, kila mtu anakufuma kama utafikiri ni vikapu. Kila mtu, kila mtu, kila mtu, paka kanisani, kila mtu akupende. No, inafika mahali ambapo hata wataki kukuona, lazima itoke. Kwa sababu hii inahusu siki. Na waliopita msalabani ni lazima wapite njia hii. Yampasa mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Mpasa. Haleluya. Yesu. Lazima yatokee. Kwa kweli nikwambie, hakuna mbingu kwa watu lele mama ambao hawakupita njia hiyo. Haipo mbingu. Eh? Haleluya. Hata hapo kufanya uzinzi haikupi shida. Ukisema uongo haikupi shida. Kufanya lolote haikupi shida. Haujapitia siki. Siki ndugu zako watakataa. Mimi nakumbuka nimeokoka tu, watu wa kwanza kushindana na mimi, mama aliyenizaa. Ikasambaa ndugu zangu wote, dada zangu wote, wakubwa kwa wadogo, mjomba, bibi, kila mtu. Ikawa zungumzo, kila simu ikipigwa, Victor, Victor, kuna kijana hapa kadogo, sika anasema kanaongea na Mungu, sika anasema nini, sika anasema kanaongea na Mungu, sika kanaongea na Mungu lini? Kadogo sika kanaongea saa ngapi? Wanachunguza mpaka kulala kwangu naongeaje na Mungu? Wanatafuta kujua naongeaje na huyo Mungu. Kuna vitu lazima uviishi kama umepita msalabani. Na ndio maana watu wengi hawataufika uzima, hawataufikia. Jitahidini kupitia njia nyembamba, imesonga, iendayo uzimani imesonga, ni nyembamba. Ni lazima. Haleluya. Bwana Yesu. Hivyo unanielewa kweli? Siki. Siki. Kukataliwa. Ndugu zake walisema, samahani, sogea huko mbele, mbele ya mji wa Nazareti. Kafanye miujiza huko. Unatufanyia nini hapa? Sisi tunakujua. Kaka yetu tu hapa. Hakuna kitu. Nenda huko. Wewe mwanangu unabeba randa ukipeleka pale dukani kila siku. Unataka kutuambia mbona unafufua wapi? Kaende kafanyie huko. Kama mnakumbuka haya maandiko. Nenda fanyia miujiza huko wakuone. Si walimwambia wakuone. Sisi hatuna haja na miujiza yako, maana tunakujua. Haleluya. Bwana Yesu. Hata hivyo ni vigumu sana watu wa jamii kuamini umeokoka. Mpaka kitu kifanyike hapo. Sio rahisi. Ni vigumu. Na ukitaka kwenda kwa mchungaji, ukitaka kuweza basi nenda ufanye uchungaji kwenu. Nenda ufanye utume kwenu. Ama urudi kwenu ukafanye uchungaji, uone kama utakufa. Kwa sababu hakuna atakaye kupokea, hata kuelewa. Siki inafanya kazi. Ndugu zake walikataa. Mama yako aliyekuzaa tumboni anaweza kusema samahani mwanangu, kwa aina hii naomba usahau, wewe si mtoto wangu, toka, wewe sio mwanangu. Na ikawa Na usifikiri kwamba siku fupi anaweza kuamua siku zake zote. Wewe sio mwanangu, na akasahau. Na akaenda kuchukua binti wa watu akaishi naye, akasema huyu ndio mwanangu, akakuacha wewe kwa sababu ya Yesu. Siki. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nashangaa, wait, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Unapita njia gani? Yes, mlienda wenyewe kule nje, mkae tu huko nje. Msije ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza. Siki. Nenda kwa wafungie. Kukataliwa, kutokukubalika, kutokueleweka. Haleluya. Akasema ndugu zake pamoja na njema alienda kwa walio wa kwake, wakafanya nini? Wakamkataa. Unasikia? Ni siki ya msalabani, siki. Walipomkataa anasema lakini kwa wale waliompokea, wale wengine sio wa nyumba yake. Sawa? Alienda kwa watu wengine ambao ni wa mataifa, watu ambao ni mzabibu mwitu. Haleluya. Hao mzabibu mwitu ndio walianza kutengeneza njia ya yeye kuokoa watu, kwa sababu walikubali. Ni vigumu sana watu wa kwenu kukupokea, lakini ukienda kwenye mji wa jirani wakasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Nisikilize vizuri. Unaweza kuwa unaishi vizuri, binti, kijana, mwanamume, mwanamke, wanaelewa kabisa kweli, lakini kukubali kwamba hakika umeokoka na unaishi vizuri na Mungu ni kitu kingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ni vizuri kuelewa kwamba wanaweza wakakusikiliza, wakakuona, lakini katika hali ya kukubali kwamba huyu mtu amezaliwa kwetu na anamtumikia Mungu ni jambo lingine. Nisikilize vizuri. Anasema alikataliwa na ndugu zake wote. They rejected. Walikataa. Kwani ndugu zake walikataa? Alikuwa ameonyeshwa siki. Haleluya. Aliandikiwa lazima watampa siki msalabani. Ni lazima atapewa siki msalabani. Na kwa kuwa atapewa siki, hakuna mtu aliyewahi kuonja divai iliyochacha akakubalika. Haleluya. Nikupe mfano mbaya. Haleluya. Bwana Yesu. Mlevi anayejinyea hapa ananuka pombe, anakubalika hata kwa bure, anakubalika eh? Sasa waweza kufikiri mtu amepewa siki, siki divai iliyochacha. Sasa sio ile ya kulewesha, iliyochacha ni kama sumu. Ukitia kwenye kidonda ambacho yaani damu inatoka alafu ukaweka, inauma sana. Sasa anasema alikataliwa na ndugu zake wote. Jaribu kufikiria kama unapita njia ya Calvary, uliwahi kataliwa na ndugu zako? Na mpaka leo umewahi kataliwa na ndugu zako? Wanaweza kuwa ni ndugu katika kuzaliwa, kataliwa nao. Haya, ndugu wa kiroho, umewahi kataliwa na ndugu ambao wanaonekana kama ni wa kimungu, wa kanisani, nisema hivyo, ni wa kanisa la Kristo hili hili, lakini wakasema kwa namna enenda, mafundisho yako, mwelekeo wako, sisi hatukubaliani na wewe. Imewahi kutokea? Siki. Wakamkataa ndugu zake. Jambo la pili, alikataliwa na wanafunzi wake wote. Andika kwenye siki, kataliwa kwenye eneo la kataliwa, alikataliwa na wanafunzi wake, his own disciples. Haleluya. Wanasema naye akawachagua tena shara, wa kwanza Yakobo, wa pili Petro, wa kwanza mpaka akawachagua watu 12, na akasema huyu Yuda Iskarioti pia anamchagua, akamwekea kifua, wakasalimiana kwa salamu na busu nzuri la amani. Asante Yesu kwa kunichagua kuwa mtume wako na mtumishi mwenza katika huduma hii takatifu ya Bwana. Asante kwa kunichagua kuwa mtumishi mwema. Na kweli akamchaguliwa na wote wale, lakini inashangaza, ilipofika siku ya kukamatwa kwake wote walikimbia. Niulize swali, umewahi kukimbiwa na watu ambao umewahi kuwafundisha au kuwachagua kuwa ni watu wazuri kwenye huduma?
Naye mwingine pia. Haleluya. Umeweka karibu kuwa ni watu wazuri kwenye huduma kama Yesu. Nafikiri Yesu na wanafunzi ilikuwa ni mtu na marafiki. Na ni watu ambao walikuwa wanashika huduma yake. Sawa, kama toba na urejesho ilikuja Tanzania, kulikuwa na watu wengi sana walikuwa wanaishika huduma hii na walisikia kama wao ndio wamiliki, ndio watakaoiendesha mpaka itafika inakwenda. Lakini safarini wakaanza kunipiga rungu kichwani. Umewahi kataliwa na ndugu wanafunzi, watu ambao wanaonekana kwamba wanakiri imani hiyo na wewe? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu nisikilize. Nimesemaje? Umewahi kataliwa na watu ambao wanaonekana wanakiri imani sawa na wewe? Nazungumzia siki. Umewahi? Umewahi kataliwa na watu ambao wanaonekana kwamba mmetumika nao kwa muda mrefu, lakini basi tu kuna hali imetokea wakasema samahani, sisi hatumjui Nabii Victor, kwanza hata hatutaki hata kusikia habari yake. Umewahi kufika hapo? Samahani, huyo mtumishi wa Mungu eti nyinyi mnasema ni nabii. Sisi hatuna haja na yeye kwanza. Sisi kwanza ni Wapentekoste, lakini hatutaki hivyo vitu. Huyo mtu hapana. Je, imewahi kutokea kwako? Haleluya. Ukachukua uongozi wa toba alafu wengine wakaanza kupiga vita na wakakimbia njia. Imewahi kutokea kwako? Mimi nishawahi kutokea. Siku moja Mungu akaniambia, wakati nimechukua viongozi wakaanza wa toba, wakaleta vurugu kwenye huduma, wakataka kunibinua, badala ya kuelekeza huduma wakaanza kufanya mambo yao. Nakumbuka siku moja nilikuwa pale juu, tunaishi pale juu na kina Yohana pale juu wakiwa kule juu. Ni Mungu akaniambia, nikaingia kwenye maombi. Siku moja ilikuwa saa 7 hivi, tunaelekea kanisa la EAGT kule chini. Nikasikia kilio maombi sana. Omba ulindwe moyo wako kwa sababu unataka kuharibiwa moyo. Ya watu hawa wamekosa uaminifu, waondoe kwenye uongozi na usiendelee. Ondoa huduma lakini usiweke kiongozi, endelea kama wewe. Kuna wakati ambapo lazima iingie, wakati mwingine kataliwa mpaka kwenye huduma. Yesu alikataliwa wakati wanafunzi, haleluya, haleluya, walipofika siku na saa ya kutoa, wote walikimbia wakamwacha peke yake. Swali langu ni kwamba, je, umewahi kufika mahali ambapo ukaona watu wanakataliwa kwenye huduma? Unakataliwa mwenyewe kwenye huduma na watu ni watu ambao ni wema kwako na uliochagua vizuri nao vyema, Kwa Mungu. Wanafunzi walimkimbia Kristo. Kama ndiye ameshikwa hivi, sisi hatupo. Na wakakimbia. Wale wote watatu wote, Yakobo, Petro na Yohana walikimbia. Sawa? Na wengine wote wakakimbia. Hakuna mwanafunzi alisimama upande wa Kristo wakati ambapo amekamatwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Swali limepita kwenye siki. Limepita. Waonaje kabisa mchungaji akasema washirika wote. Wote. Unakuja baada ya ukuti mtu yeyote. Na wanasema nafikiri utaanza kuomba maombi ya laana siku hiyo mengi. Baba, kwa jina la Yesu, na wasifanikiwe, na yani wasifike mpaka uzimani. Mambo yataombwa siku hiyo kwa sababu hujawahi kujua si na maana gani. Siki ina maana kukataliwa na wanafunzi wako. Yaani mimi nimekulea maji, ukafika unasema kwanza sio baba, sitaki habari zake. Unasema ni wembe. Unapita kabisa, unakumbuka ulivyokuwa unanitaabisha na kufuatilia na kutoa na mapepo na kuombea na kila kitu. Unasema sitaki kusikia habari ya huyo mtu. Kwanza hata sio mtumishi wa Mungu. Inaitwa siki. Nafikiri hiyo wengi hawajapitia na ni ngumu sana kustahimili. Afadhali wewe umkatae mtu lakini sio akukatae. Yaani afadhali wewe useme mimi nimekukataa lakini sio yeye. Kama wewe ni mwalimu wake. Hivyo Kristo alikataliwa na wanafunzi na wote walikimbia. Msio mnaangalia mikanda inawadanganya. Sawa? Mikanda inakuambia kwamba hivi na hivi kawaje, si nini, walisogea sogea, sijui na kawaje. Wakashtuliwa wakakimbia. Yaani walipoona tu amekamatwa, ile alipowekwa mikononi mwa askari, wanafunzi wote njia, hakuna aliyebaki amesimama. Hata yule aliyesema nitakufa nawe, naye alichanganyikiwa, mada yake akaiweka pembeni.
Kwa sababu haiwezekani amekamatwa na maaskari wa Kirumi na wao ni makatili, alafu wale usiseme habari zao, wakiamua kumpiga mtu ni kweli. Sasa siwezi kufa na mtu kama siwezi. Akakimbia. Jogoo akaanza piga kelele kwa mara tatu. Ndio akakumbuka Yesu alisema jimbi hajawika mara tatu asielewe. Utanikana, utanikana Petro tena mara tatu wewe utanikana. Kukataliwa na wanafunzi. Hebu nataka nikwambie hiki kitu ndicho kinakubuku na wawe na mashetani na waishi maisha yasiyo ya kimungu, huku wanasema wanamjua Mungu. Eneo la kukataliwa linamchuja mtu vizuri, linamfanya awe mtakatifu. Eneo la kukataliwa linamfanya mtu abaki na Mungu peke yake. Eneo la kukataliwa linamfanya mtu amtafute Mungu kuliko siku zake zote. Eneo la kukataliwa linamfanya mtu afute usafi na ukaribu na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaelewana kweli? Siki alikataliwa na wanafunzi wake. Waweza kufikiri gharama unayochukua? Hebu nieleze vizuri. Inawezekana unanisikia lakini huenda usielewe ninachokimaanisha katika habari ya siki. Maana yake ni hii. Unajua gharama ya kumfanya mtu kuwa mwanafunzi? Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua gharama ya kumfundisha mtu mpaka akakuwa kiroho? Haleluya. Unajua gharama ya kumwambia mtu weka mkono hivi wagonjwa wapone, na akajua mpaka akaweka wakapona. Unajua gharama ya kumlea mchungaji mpaka akafika Pastor Devotha anasimamia watu hapo. Unajua gharama yake? Unajua mtikisiko unaokuwepo katika mwanafunzi na mwalimu, kinachofanyika. Unajua ni vitu gani vinaendelea hapa? Ni mara ngapi umetaka kuiacha imani unarudisha kwenye njia? Ni mara ngapi anakamatwa unaombea? Ni mara ngapi? Yani mpaka kuna wakati unakata tamaa unarudia sema lakini sikutupi na kuendelea na wewe. Unajua gharama ya kutengeneza wanafunzi mpaka wewe wanafunzi. Alafu siku ya kupigwa wewe fimbo wanakimbia wote. Hakuna uchungu kama kukimbiwa na wanafunzi wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo unanielewa kweli? Hakuna kitu kigumu kama kukimbiwa na wanafunzi uliowafundisha kiroho. Ni baba aliyeachwa upweke peke yake, hana mtu. Ni baba Mama Tina. Hii nilikwambia hii somo la kusikiliza, sio la kulala. Haleluya. Angalia, anasema alikataliwa na wanafunzi wake. Nimesema gharama ya kuwachagua kwanza, kabla ya kumchagua mwanafunzi unampenda. Point. Ndio maana alisema, alimuuliza Yesu, alimuuliza Petro, unanipenda? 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 Yeye ameshampenda. Lakini anataka kuuliza unanipenda? Ina maana mioyo imeivana, kushikamana. Alipokwenda mlimani kuomba kwenye mlima wa Zeituni, walibaki pale Yakobo, Yohana na Petro, wao wakiomba pia. Na wengine wanasinzia kabisa, anawakuta wamelala. Kwa sababu ile siku anaenda kuangikwa, sio kwamba walikuwa wanaomba mara ya kwanza, alikuwa akienda nao tu. Wakifika kule wanasinzia. Yeye anaomba, wewe analia, akishuka, amkeni tuende nyumbani. Wanaenda hekaluni. Wananawa miguu pale Yordani, wanaenda hekaluni. Ina maana gharama ya kutengeneza wanafunzi aliifahamu, na alikuwa na uchungu pia kwa kuwa aliwaandaa kwa muda wa miaka 3.5. Waelewa hilo? Yesu aliwaandaa mitume miaka 3.5 kabla ya kuondoka. 3 years. Kuwa na watu, hata hii madhabahu tujifikisha miaka 3.5. Kufundisha watu miaka 3.5 sio mchezo. Yaani umekuwa nao kila siku bega kwa bega ukiwafundisha kufanya miujiza. Hapa ni mwaka mmoja tu. Lakini hata leo ukiamua kukimbia na kumkataa aliyekufundisha kiroho, huwa ina maumivu. Na je, miaka 3.5 iko. Alafu kumbuke haya yote aliyakumbuka akiwa msalabani. Yale maumivu ya kuwa na wanafunzi wakakimbia yalitokea msalabani. Njia hii itakuwa na mambo ya ajabu. Uwe na moyo mkuu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wakati watakukimbia. Watasema hatukusikilizi, hatukuelewi. Inatokea. Na inapotokea haiwi sababu ya kutoa laana, haiwi sababu kwamba Biblia. Haleluya. Bwana asifiwe. Fundisha alafu anakwambia sitakusikiliza, na anaondoka, anaenda zake. Anaondoka. Lazima ni sehemu ya siku. Tusipoyapitia hatukupita njia ya msalaba. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mbinguni si lele mama. Uzima wa milele si lele mama, ni sharti kukataliwa. Sawa?
Ni sharti kuonekana usiyefaa, ni sharti kudhihakiwa, ni sharti watu kukimbia. Haleluya. Bwana Yesu. Huku wanauna. Haleluya. Bwana Yesu. Ambao walipinga huduma hii walipokataa tu huduma hii. Yaani akishakataa tu, cha kwanza ataanza kuona mafunuo ya kipepo juu ya huduma. Akishakataa cha kwanza utasikia niliona mafunuo. Sasa wakati ulikuwa kwenye huduma alikuwa anaona mafunuo mazuri mzuri, baba yangu wa kiroho, sio kitu gani. Akishahama njia akakataa huduma hiyo, akasema sitaki huduma ya toba na urejesho. Anaweza kulala akaona wachawi tu. Na akasema hiyo huduma sio ya Mungu. Kuna hiyo kutokea inafanya watu kukataliwa na wanafunzi wao. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanafunzi wale wakakimbia, na sio kukataa tu, hawakuonekana. Yaani kipindi anakamatwa angetundikwa na wao. Sio mchezo. Inayampasa mwanafunzi awe kama mwalimu wake, wangewatundika. Si ndio? Ndio maana waliuliza wewe ulikuwa nani? Akawa kwanza hata simjui. Ili isitokee akasema ndio. Wakamwambia sasa basi na wewe tunakupa msalaba wa tano. Au wa nne. Ingekuwa ni kazi, maana unge mhalifu. Kama ulishikana na mtu ambaye anasema ni mfalme na wewe pia ni mfalme, basi tunaingia msalabani na wewe. Akatundikwa au akapigwa fimbo za kutosha. Akasema mimi hata simjui, hata sijawahi kumuona. Hata hivyo simjui. Nyinyi mnasema eti leo eti wokovu wa mtu anaeleweka na kila mtu. Kila mtu anampenda, kila mtu anampenda, kila mtu anakusikiliza, kila mtu anakuwa mzuri, ndugu zako, kila mtu, kaka zako, watumishi wa Mungu wote wanakuwa na wewe mzuri. Haleluya. Wenye roho nyewe nao ni wazuri kwako pia. Unajua kuna watu ambao wana roho nyewe huwezi kukaa naye. Unanielewa kweli? Mwingine ameweka ya mapepo muda msinga kwenye kiti hapo. Mmekaa hivi mnaangaliana. Ni kitu ambacho ni sharti uelewe kwamba roho ambazo sizo pia hazitakubaliana na wewe. Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu. Na ndio maana nimekuwa nikisema tukikataza usitembee na mtu fulani, na tunajua kwamba kinachoendelea ni nini, tunakukataza tukijua roho ya Mungu haikubaliani na roho ya giza. Haleluya. Tutakuonya tu, hiyo ni lazima. Ukijifanya sasa tunakwambia tunajua, kwa sababu tunasema siki haiwezi kukubali, siki inakataa. Alikataliwa na wanafunzi, kataliwa. Kanisa limekuja, anasema ya haleluya. Sema kwanza ukijaa roho kazini utapata shuleni. Hizo uchangudo. Samahani. Hizi shule ambazo staff room nzima ukiingia wanataka kutongozana kwenye staff. Ndio uende hapa eti nani mimi nimejaa Roho Mtakatifu anakupenda tu, na wanaume wamevaa siku hizi unaona wanapovaa kabisa ana ndevu kubwa, unakuta amevaa kikisi, ndio mwanafunzi ndio mwalimu anakuja kwenye staff room, madam wanatembea yani kisuruali kidogo iki amesimama hivi, naye ndio anasimama mbele ya wanafunzi eti naye huyu akuchekee tu. Kwanza unampoint kidole unamwambia wewe akili zako nzuri. Wewe baba mtu mzima, una mke na watoto, unakuja kufundisha watoto hapa shuleni. Unavaaje suruali imekubana mpaka inakuonyesha maungo yote? Si ndio wanavaa hivyo shuleni? Hiyo watakukubalije? Na wewe eti unasema unasiki. Umepita njia. Ndio hiyo. Haleluya. Bwana Yesu. Madam vya vimini shuleni watakupokea? Watakuelewa? Siki. Na ndio maana unapoenda kuhubiri mahali popote ukagundua watu wanakupinga, wanafika mahali wanakataa unachokisema, hasa furahi sana, kwa sababu unafanya kazi ya baba. Wanakupokea, unafanya kazi ya baba mwingine, sio yule wa dunia hii, Mungu aliyehukumiwa dunia hii. Anasema Paulo, kama ningependeza wanadamu singekuwa mtumishi wa Kristo, mtumwa wa Kristo. Hivyo na mimi pia naweza nikafurahi, sababu naelewa Mwanza sijakubaliwa mpaka leo. Nina raha kwamba na hiyo pia nashukuru Mungu nilipita msalabani. Haleluya. Na wewe pia nakataa, siwezi Mungu tu akupe neema. Sababu nikatae.
Kama una mpango vibaya, kuniwazia vibaya, kupanga chochote, panga tu, haina tatizo. Sababu hiyo ni siki. Nitafurahi kwa sababu nimepita msalabani. Usinije. Bwana asifiwe. Una mpango kunitungia hadithi ndani? Bwana asifiwe. Kama hapo kanipeleka kwa balozi kabisa. Angalie, angalie ina maana gani? Anapeleka kwa mzee. Mwanamke wako unanipeleka mimi kwa viongozi wanakunywa gongo. Naonanga saa 5 ukipita pale ngazi saa 5 ile baa wanakaa kwenye baa wanakunywa gongo. Unanipeleka kwao mimi ni solution hao watu wanywa gongo. Sio ungenifuata mimi na uita wachungaji maaskofu wao walete tuongee kanisani. Unapeleka watu hao wanifanyie nini? Eti tunataka tuone, tunamtishia mpaka tupeleke polisi. Ni sawa tupitie hiyo. Ni siki. Haleluya. Ni sharti uwe makini sana. Nakwambia mbingu si lele mama. Ndio maana leo hii mtu anaweza kutoka kwenye ndoa akazini, akarudi kwenye ndoa akazini, na akafundisha Bible study kanisani na hakuna tatizo analiona. Samahani, nataka nikwambie kuzimu na kuna mbingu. Sasa kuna tofauti ya kutumikia kuzimu na kutumikia mbingu ya Jehova yao. Kuna tofauti ya vitu hivi, lazima uelewe. Haleluya. Yaani binti akaamua kufanya zinaa na vijana huko, au aingize kwenye mahusiano watu watano huko na samahani, kuna tofauti ya bubujiko la kuzimu na bubujiko la Jehova Yawe. Hilo likija huwa ni takatifu, likifika. Haleluya. Bwana Yesu. Yesu akataliwa na wanafunzi wake. Uangalie, siki inaonyesha watakatifu mpaka safari yao iishe, watakuwa wanakataliwa mara kwa mara, tena inajirudia mara nyingi. Usianze kunipigia simu, mtumishi, wewe unajua bye, hata kufukuza, hata hivyo akikufukuza, unajua mtumishi, mimi akaniambia yani ya kipigo cha mbwa. Niambia hongera sana mtu wa Mungu, ni safari moja nzuri hiyo. Piga wakati anaomba, wale wengi wanapiga hapa, akamwambia piga kuja utazimulia mkuria yule, piga kweli, yeah. Akanipiga mayai ya msalaba. Yaani baba huwezi kumtambua anaandaliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Shangaa ukaza mama, hongera na safari. Ile mama. Wengine sio unaweka kifuani nini? Lipua lipua vizuri, mtengeneze, mtengeneze, mkate njia. Ambia hapana. Haya mambo ya kupasa upitie. Sio umeokoka? Unataka baba akupende na anakula ugoro. Siki. Sasa unajua mimi nitoka hapo hapo. Nilihitimu. Usifikiri naongea hivi kwa sababu sikuhitimu. Haleluya. Na mimi nilihitimu. Kama hujajua nikusimulie kidogo. Nilihitimu. Kwa rais kataliwa tena hapo. Wote walisema kwanza huyo kwanza hata sijawahi kumuona huyo. Mnasema tu. Mnasema nini? Nani? Wewe ulikuwa na huyo Myahudi? Nani? Mimi hata simjui. Kama angalia usoni kabisa hivi mmoja kwa mmoja unasema unijui mimi mtumishi Victor, wewe unijui kabisa Madam Masinga, madam, sema tu ukweli. Unanibeba kwenye gari kila siku tunakwenda huku juu pale ngazi, hunijui. Sikiliza hapo. Madam Keju sema imani mchungaji, yai. Pilau pilau mbaya katika kanisa la Mungu. Hawatakuwa wanajeshi wala hawezi pita huduma kama hii inayopita. Unakwenda mahali unanyimwa chakula, watakufa huduma hii. Haleluya. Ya kucheka. Haina uzinzi, haina uasherati, haina chochote. Ukizini tu unakufa, mapepo yanakuua hapa hapa. Yanakuua. Mimi nakwambia, hii ukizini tu nimeenda nijaribishie huko. Ha, inafungwa ardhi. Huwezi. Huwezi. Kwa sababu inahusu siki. Haleluya. Alikataliwa na wanafunzi. Jaribu kufikiria watu waliowakuza na kuwafundisha mpaka wakahitimu. Fikiria akamwambia mapepo wametutii. Yaani kwa sababu ya mafundisho yake na alivyowaelekeza. Alafu anakamatwa wanasema hatukujui. Kila mtu njia yake, hatukuelewi wewe. Kwanza wewe hata hatujawahi kuona mwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Madam Shinga, unakumbuka wachungaji waliponigeuka, utafikiri hawakuniona madhabahu. Walivyogeuka, wakaanza hadithi mtaani.
Amevunja, sio amemeka kanisa, sio amefanyaje, sio amefanyaje, mambo mengi, wakapeleka taarifa. Watu nini kimetokea? Kazi. Haleluya. Kukataliwa kunafanya mtu amende Mungu. Maana kila siku unasema sikusha. Hakuna mtu anaka. Ukiangalia simu hata njia kimya, wanakuangalia. Mkipita njiani ndio nana tu kama ni safari. Ishi maisha ya siki. Na weka maisha haya. Watu hawakujitakasa, waliishi maisha. Haleluya. Napanda hivyo hivyo. Kwa sababu unatumia muda mrefu kujiuliza kwanza kwa nini wamenikataa. Point ya pili, wa pili ni kwa nini wamenikataa, alafu nanyosha mikono kwako. Sasa hiyo inakupa nafasi ya kujitakasa uliokuwa unapendwa kila siku. Hakutishia kidogo siku. Hakutishia. Sawa? Mbona mseme amen? Nimeingia babaya. Sio. Moja. Sema sasa. Bwana huyo. Hii inaitwa hapa hawajafurahi sana. Anaweza hata kama mji akaenda kaa kwa miaka 10 ili upite kwenye siki kukataliwa. Lele mama, wokovu ambao tumeuleta kanisani siku hizi, kila mtu anakupenda, kila mtu anakuchekea, kila mtu anakupenda, kila mtu anakusihi, wewe ni mzuri, nini, mwishowe ni ujinga tu unaoendelea katika imani. Niseme wazi kwamba ni sharti watu wa Mungu wapite siki. Mchungaji, walee watu kwa njia hii ya siki. Una fimbo mchungaji mkononi, juu yake iliwekwa nini? Siki. Sasa ile siki kuweka juu ya fimbo ya mchungaji, maana yake na mchungaji wewe usiweke asali, samani usitoe hapo ile siki ukaweka asali pale juu kwenye sifongo pale. Sema hii hamna. Samani, unanunua asali dukani ile fresh unamimina juu. Ili kila mshirika akija unamwekea mdomoni. Lamba mwana wa Mungu, lamba kidogo, lamba. Unamwekea ili we watu watakuja kuwa waharibifu. Watakuja kuwa wazinzi, waasherati, waongo. Sawa? Ukimkemea anasema nahamia TAG. Anaenda. Yaani ukishamkemea tunahama. Eti hilo tu. Mimi naenda. Mdomo mrefu kama wa korongo. Umeenda hivi. Umetoka ibada. Naenda mimi nahamia TAG. Nenda. Mama yenyewe. Nenda angalia mguu wake ndio angalia. Na umekauka amepona. Anaanza kutembea, anaanza paka kisha akaenda. Unakuja ibada moja Jumapili tu na wewe unafanya kazi ya kibanda hivi. Nisikilize, mkiwalea watu wachungaji kwa namna ya sifongo, mkatoa siki kasali kutokea, utalea watu ambao yani ukimgusa tu, we mama, we, mbona unapita hivi? Anakwambia umeona hiyo? Haleluya. Unaona si ni winchi ile winchi ya kubeba magari mjini, eh? Anasema mimi anatoka anaenda zake. Hii ni aina ya malezi si nzuri. Mimi nawaleanga watu kikamanda kijeshi. Ukifika ukaona huduma haikufai, samani hamia Roman Nganza na sadaka ya kwenda huko kama unaweza. Na kuvusha barabara magari yasikugonge, na kuvusha barabara unga. Swala tu la siki. Na ukitaka nikutafutie wazee ambao siku ya kufa, kwa sababu wanakuwepo. Wapo tu, wanajua kuzika na kuchimba. Hivyo vitu vipo. Siki. Unajua watu wamelelewa mpaka hata mwenyewe hajui kuomba, yeye mwenyewe. Unajua mtu akiwa anapita mapito kama nilivyombea sasa, ni kama mimi sikumwambia ninaomba, nikawa namtupia mishale. Niombee baba, nimepigwa kama kichapo cha mbwa. Nikamwambia ubarikiwe na Bwana, endelee kuimarisha na Bwana. Yaani mimi na sikuomba. Namwambia Mungu mtie nguvu aendelee na safari. Kwa kweli ukiniambia haya maombi, kati ya watu wasioomba ni mimi. Sasa tuseme tu amen. Hutaki najua. Kati ya wasioomba ni mimi. Yes. Haleluya. Pengine nishuhudiwe kwa kushurutishwa na Mungu kabisa. Sasa kuomba ingia kufunga. Ila kama ninayoyaona na hii vitu ni vya Biblia, upite kwenye siki. I say nitakuachia upite. Nataka nikwambie siki ni muhimu. Haleluya. Bwana asifiwe. Usikae kwenye imani ya lele mama. Lele mama mtu akanyagi ufalme wa Mungu. Bartholomayo alitolewa ngozi yote yote kabisa, Alafu akaweka juu mwamba. Alafu baada ya kutoka pale wakatoka kwenye mapota na maji yakaungua mpaka yakaanza kuwa makubwa, na hivyo unaelewa. Yuko ndani ya maji. Leo imani ya leo unavimba, unakataa. Siki ni lazima tuipitie. Haleluya. Bwana Yesu. Ninawaambia ninyi mnaotumika, kama mjaliwa na mambo machungu ili muwe salama, ombeni Mungu alete msimu, aulete. Mwambie Mungu, naomba ulete msimu huu wa siki kwangu. Mbona hamsemi amen? Hamtaki. Haleluya. Mwambie Mungu atajua cha kufanya, akuletee siki. Na usikimbie siki. Maya alikuwa ametundikwa, hakukimbia. Siki haikimbiwi. Amebani amewekwa, alipokuwa ameandabani, kilichotokea ni hiki. Wakaweka, wakaribia kumwekea. Asingejitoa hata mzee mdomo. Siki haikimbiwi. Nayo ishi. Haleluya. Bwana Yesu. Tunaelewa? Endelea kueleza habari ya siki. Siki ni muhimu. Watu wako wasikuelewe ni sawa. Endelea na imani. Sasa mama hata uliokolewa hatutambui. Chochote hatutambui. Sisi tunapita, si ulienda peke mwenyewe, nenda. Inaitwa siki. Kuona kama ni ya yawezekana niseme hivyo, hawajakusudiwa mbingu pia. Ni wewe umekusudiwa kwenda. Sawa. Sasa kama umekusudiwa wewe, usianze kusema kwamba sasa inakuwaje. Pita tu njia hiyo salama. Siki ni muhimu katika maisha. Haleluya. Haleluya. Alikataliwa na wanafunzi wake wote. Namba 3. Alikataliwa na Baba, yaani Mungu, kwa muda mfupi kwa sababu za ulimwengu. Alikuwa amewekwa pale msalabani. Alikuwa amebeba dhambi za watu wote. Haleluya. Alibeba uovu wa watu wote wa ulimwengu. Na alipokuwa amebeba uovu, Baba akamtazama. Akasema, kwa kweli ni mchafu. Kwa sasa hata kumgusa siwezi na kumwangalia siwezi. Ndio maana wanasema wakati giza limetokea alianza kulia. Eli, Eli, lama sabakthani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ina maana hata Baba alimwacha kwa muda mfupi. Alimkataa. Okay, ninaposema nisema alimkataa kwa muda mfupi. Haleluya. Wangapi wanaweza kustahimili kuona ajali macho kwa macho? Yaani gari limetokea kule, hili likaja huku, alafu mtu yupo katikati, alafu yanambana. Yaani wakati yanambana, unaweza kustahimili kuangalia kwa macho kwamba mimi ni jasiri. Naona kabisa wanapokata kichwa. Yaani unaangalia kabisa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Baba alipoona mwanawe amebeba uchafu wa dunia nzima katika mwili wake na katika nafsi yake. Anasema alipomtazama hakuweza kukubaliana na hiyo. Kwanza alimkataa kuangalia mbali. Kweli hakuna kitu kibaya kama kukataliwa na maeneo matatu. Kukataliwa na ndugu zako na unajua wamekukataa. Kukataliwa na wanafunzi waliowafundisha mambo ya kiroho. Alafu kibaya zaidi, Mungu Baba akakuacha pia. Ni huzuni ya kutosha. Haleluya. Ni uovu. Ni kitu ambacho hakiwezi kuwa rahisi kwa mtu. Ndio maana msalaba wa Yesu haukuwa mwepesi. Haleluya. Nataka nieleze kitu hiki nielewe. Ndio maana ukisoma maandiko mengine yanasema kwamba baada ya kujua amri takatifu, baada ya kujua amri takatifu, wakisha ikana haibaki dhabihu nyingine tena. Yaani ukaamua kuacha uokovu, ukarudia dunia, ukaacha kabisa njia hii, au ukahamia kwenye imani ya kishetani, kataa hii kweli, haibaki dhabihu nyingine, kwa sababu Gharama ya kukataliwa haipo tena, alishakataliwa mara moja. Haleluya. Gharama ya kususiwa na baba alisusiwa mara moja. Gharama ya ndugu zake kukimbia ni ile ile moja, haiwezi kupatikana njia nyingine, haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana ni sharti uzingatie kusimamia wokovu wako mpaka hatua ya mwisho. Haleluya. Unaweza sikia? Ni sharti usimamie wokovu wako mpaka ile hatua, sharti, kwa sababu kazi hii iliyofanyika msalabani ya kukataliwa haiwezi kurudiwa, haiwezi kurudiwa hata wakati mmoja, kwa sababu Kristo alikufa mara moja, alikataliwa mara moja, na kila kitu kilifanyika kwa wakati mmoja, kwa sababu ya dhambi za ulimwengu. Alikuwa amebeba kila kitu, na haikuwa rahisi tena Baba kumkubali. Haleluya. Hebu niangalie, nataka nikukumbushe kitu hapa. Yawezekana unasikiza lakini usielewe ninachokizungumza. Mtu anapookoka, mmesikia, ni furaha kuu mbinguni nafsi moja inapookoka. Haleluya. Ni furaha mbinguni nafsi moja inapookoka. Lakini inashangaza pia, ni huzuni mbinguni nafsi moja inapomwacha Mungu. Malaika hujishika, niangalie hivi, wanakumbushana. Tunakumbuka siku anatoka kwenye ulevi, tunakumbuka alikuwa anakaa kwenye mtaro, tunakumbuka kila kitu. Alikuwa mzinzi balaa, mji huu ulikuwa na mwanaume ambaye hamjui. Tunakumbuka kwa sababu kumtoa changudoa wa mtaani mpaka aingie kwenye ufalme huwa ni kazi, na upinzani kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa nini? Wa giza. Haleluya. Ndio maana anasema kwamba atukuzwe Mungu juu mbinguni. Atukuzwe Mungu juu mbinguni, wokovu na yeye. Inaona kwamba mtu kutoka katika mataifa akaokoka si jambo jema, jambo la kuchezea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwa inafika mahali ambapo mbingu zinatanda na huzuni pia. Nisikilize, unajua watu hawajaelewa kitu hiki. Wakati wanasema anaporudi mtu mmoja kwenye ufalme, wale 99 wake kutoka nje aliyepotea, huwa mbingu zinafurahi. Vivyo hivyo aliasi imani hii, akakataa wokovu, akarudia uzinzi, uasherati, ukahaba na mambo ya duniani, mbingu nazo kushikwa na huzuni, kama malaika walivyokuwa wanashangilia, wanakaa vikao vya kujadili. Huyo mtumishi ametoka kwa Bwana wake. Tunakumbuka alikuwa anahubiri watu wanaokoka. Alikuwa ni mtumishi mzuri sana. Fikiria na kazi uliyoifanya inapimwa pia wakati huo. Alifanya kazi fulani na watu waweza kufikiri vizuri. Sasa hivi nikasikia utukufu. Mbingu huwa zinasikitika na kula inapotokea mtu huyo ameacha njia. Siki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inakuwa ni rahisi sana kusema habari za ufalme, lakini nataka nikwambie hii ndio njia itawazaa watakatifu. This is watakatifu hawazaliwi kwa kuambia mtabarikiwa, mtainuliwa, na akija na mapito unambandika mikono na mwagia mafuta kichwani. Watakatifu hawazaliwi hivi. Sikiliza, watakatifu, mtu ambaye dhambi ameishinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani wanawake wangapi wazinzi wanaacha uzinzi wanaokoka, alafu akija kanisani akiona maisha yamekuwa magumu anarudia uzinzi hapa? Wengi tu. Wanaume wangapi wanafanya vitu kama hivi? Wengi tu. Sasa lazima uelewe kwamba siki inafanya maandalizi ya watakatifu. Kama unaandika siki hufanya maandalizi ya watakatifu.
Na mengine sio lazima nikwambie, wewe unakuwa unaandika tu. Unajua hapa siki inafanya maandalizi ya watakatifu. Usifanye mchezo na wokovu. Wokovu si lema. Unaweza sikia? Haleluya. Wanawake mnasikia hiyo? Wewe unafikiri kwamba umeolewa mke wa pili alafu uje uokoke. Unaweza sikia? Alafu sasa umeokoka. Alafu sasa Mungu anakubana kwamba inabidi umwache huyu ukaende ukaishi peke yako. Safari hiyo unaweza kama hujanywa siki. Hujakubali siki, ni rahisi. Mwajua. Na ndio unajua vitu vitakaoharibu tu kwenye watu wasifike mbinguni, siki hawaijui. Kwamba inafika mahali ambapo inabidi umpate Mungu na ukataliwe na watu. Ni kitu kigumu. Haleluya. Unaweza sikia? Mfupi kwa sababu ya dhambi za ulimwengu. Alikataliwa. Na nimekwambia kwamba siki inaandaa watakatifu, inawaandaa watu kuingia uzima wa milele. Siki, vinegar, sour wine, divai iliyochacha. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ningetamani ya mafundisho kama haya yafundishwe hata miaka 3 ili watu wakae vizuri. Maana eti kila kitu kikitokea kudeka, kila kitokea mashetani, kila kitokea sijui mizimu. Mengine haya shetani haipo wala hata hafikiri kuja. Bwana anasema apite hapa. Kitu ambacho Mungu amruhusu mtu akifanya ni dhambi. Uzini, useme uongo. Hiyo usidanganye. Hiyo hamna. Anachofanya ni kukuingiza kwenye pressure. Anaruhusu pressure ipite kuliko ili uweze kuiva. Kuhakikisha kwamba unaishi maisha ambayo yana siki ndani yake. Kama unapita msalabani, siki hiyo. Unaweza kulala kule nyuma, sio hapo. Huko nyuma. Sawa. Kwenye maji hapo kwa mtu, kulala kwenye maji. Siki. Anasema alikataliwa kwa sababu na Baba, yaani Mungu kwa muda mfupi kwa sababu ya dhambi za ulimwengu. Ndio maana alipokuwa anapita ile hali, giza likaingia masaa mangapi? Matatu. Wafikiri masaa matatu ni muda mfupi? Ukataliwa. Jaribu kufikiria ukataliwa na Mungu masaa mangapi? Ukitenda dhambi alafu amani ikatoweka. Wewe unasikia vizuri? Masaa mawili yatapita. Hey. Unawaza jehanamu mara kadhaa mpaka inabidi ulale chini uanze kuomba, hata kama hujai kulala. Unaweza kuingia hata mfunguni ukaanza kuomba. Maana unahisi jehanamu na umeshasimuliwa na unajua vitu hivi. Sasa ikiwa Mungu atakataa masaa matatu, masaa mangapi? Afiche uso wake asikuangalie. Bila shaka Yesu alikabiliana na kuzimu. Alikabiliana naye, maana picha aliyobeba ilikuwa ni uchafu wa wanadamu. Na uchafu hauko mbinguni. Ina maana tayari kuzimu ilikuwa imesema sasa hapa ndio tuna wewe hapa. Kwa sababu uchafu ni dhambi, uchafu ni maasi. Ina maana kile kilichokuwa kinafanyika, ina maana kuzimu nayo ilikuwa huenda itashangilia. Lakini kumbe Mungu alikuwa ameficha fumbo lake. Ninakuacha kwa kitambo kidogo, nami nitakurejea tena. Haleluya. Bwana Yesu. Haleluya. Nataka nihitimishe kwa habari ya siki katika eneo hilo. Nikiendelea nikwambie kitu kimoja. Siki bila kuwepo katika maisha ya mtu yeyote anayeokoka, awe ni binti ametoka duniani akaingia kanisani. Nisikilize, nataka unisikilize, naomba unisikilize vizuri. Kuna kitu ambacho nataka nikufundishe kikubadilishie mtazamo. Hebu nisikilize na niangalie. Akafika humu akabatizwa kwa sababu ameokoka, akajazwa Roho Mtakatifu. Hiyo haitoshi kumkamilisha katika utakatifu. Sema amen. Haujaelewa? Haitoshi. Hebu fanya hivi. Jifanyie, sio mimi unifanyie. Jifanyie hivi. Sio vidole kimoja. Choma kidogo, ingiza kabisa. Kama vile unachokonoa. Ni sharti apewe siki. Katika vile vidonda vya kukataliwa, kuambiwa nasikia umeenda kwa walokole, hiyo point ya kwanza. Alafu ile damu ikianza kutoka, waweke siki.
Wamwambie na chakula hatukupi na kusomesha tukusomesha. Hiyo inamfanya mtu kukaa na Mungu. Mimi waliniambia tukupeleke chuoni, na nikasema asante, nimedelete, ingiza Yesu. Nikaingia kanisani. Nilikuwa nafanya kazi kama punda kanisani. Punda, unajua punda? Anafikisha mizigo sokoni, anarudi tena. Nyanya anapeleka, anachukua vitunguu, anaenda. Haleluya. Bwana Yesu. Ni rahisi kusema umeokoka, lakini ni njia nyingine kuishi maisha matakatifu na kuwa siki. Ni kitu kingine kuishi maisha. Bwana Yesu. Napenda kuniletea taarifa kwamba nimekataliwa na wanitaki Mwanza. Nilipeleka CD mmoja hapo karibu wamepiga makofi juzi. Akasema huyu tena amekuleta humu, utufuate hapa. Hapa hapa. Alishatufuata huko redioni ametufuata humu. Na kutandika makofi sasa hivi. Huyo hapa. Nikasema haleluya. Yesu. Kama wanasema bado nimewafuata na mimi nawasumbua, basi kumbe nashukuru Mungu si kitu. Laiti wangesemaje? Ah, huyo tunampenda anatufundisha mafundisho laini. Ningekataa injili na nikahama. Lakini kwa sababu wamesema nitabaki Tanzania kidogo ili niendelee kushuhudia siki ikifanya kazi. Siki ni nzuri kwa kufanya mabinti na vijana kuwa watakatifu. Unajua kijana wa kiume hawezi kuokoka tu pasipo ile misumari kumgusagusa kule na kule akawa mtakatifu. Medicine. Uongo. Hata kama utafurika hapa ukanena zote ukamaliza mpaka ukaogelea ndani ya mto mpaka ukafanana mto, inabidi utoke hapa ya kufikia ya kukufikia. Sehemu hiyo inakukamilishia utakatifu wako na Mungu. Haleluya. Na hiyo isipotokea katika maisha ya kijana yote hafiki. Haya, ukienda kwa hawa wanaitwa wanawake wenye ndoa, watu wenye miji yao, nayo pia ni kesi hiyo. Pasipo kuzongwazongwa mpaka ufike mahali. Unajua kuna wakati unafika ambapo unagoma mpaka maombi yanagoma. Ukienda hivi, Baba, kwa jina hauna amani hata ya kuomba. Unaomba nini? Hiyo ni nzuri, inapendeza. Haleluya. Bwana asifiwe. Madam, unakumbuka baada ya ukawa umenyauka nyauka mpaka hata sura ukimwangalia, madam amekuwaje? Yaani yuko tu. Hiyo ni nzuri kwa kipindi hicho, inarekebisha moyo wa mtu, inautengeneza. Na ukishaiva unakuwa dhahabu, unafanana na Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio, unanielewa kweli? Inaitwa nini? Siki. Bwana asifiwe. Hata hivyo mngekuwa na mimi mnanifariji sana kwa kazi hii, na ningefika mahali nikawa mzembe na nisingefanya kama Mungu anavyotaka pia. Siki ni lazima. Niendelee kusema kama unaandika. Namba 2, aliteswa sana hata kufa kwake. Maana ya siki, ninazungumzia siki. Aliteswa sana hata kufa kwake. Hiyo ni siki, aliteswa sana. Unajua kilichomuua Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kwa sababu tu ilikusudiwa, lakini mateso pia yalimwelekea kufa. Aliumizwa kiwango cha kwamba asingestahimili kuishi. Hata hiyo mikanda na kuchorea mtu sijui ana nguo ya ndani, sijui alafu hapa amedunga tu hapa kidogo. Alafu hii ni kuchora. Kompyuta inaonyesha mtu amekufa hajafa. Kompyuta hii inafanya kazi kweli. Ukiingia kwenye ukasoma vizuri, hicho kitu kinaweza kutengeneza. Kama unaweza kutengeneza kitu kinatembea wakati kimesimama, ni kitu kile kile tu. Unaweza kuonyesha mtu amechanika uso na hajachanika hata kidogo, maana hakuna mwanadamu anaweza kuchanika kiwango hicho na akawa hai. Ule ni kuigiza na kutumia kompyuta. Mashine hizi naweza kata kichwa kwa mtu akakata kichwa na akijakatika kabisa, kipo hapo hapo kilipo. Teknolojia dijitali. Sasa ndio nawaambia usikalie mikanda, soma Biblia uamini kilichoandikwa. Aliteswa hata kufa kwake. Hiyo ni siki. Unaweza sikia? Haya, jambo lingine, alibaki peke yake au upweke. Alibaki peke yake au upweke, lonely. Nazungumzia siki hapo. Unaweza sikia? Haleluya. Manake Hiyo nilisema aliteswa sana hata kufa kwake, maanake siki sehemu ya pili baada ya kukataliwa ni kuteswa. Yaani kuna wakati inabidi uteswe. Upitishwe tu katika hali ya kuteswa. Ni Mungu anaruhusu ili ufikie hatima nzuri ya msalaba wake. Atakaye nipenda mimi atatwika msalaba wake na kunifuata. Atakaye nifuata mimi. Unajitwika msalaba kwa namna gani? Maanake mateso kwa ajili ya imani uliyonayo. Hallelujah. Hallelujah. Nafikiri niseme tu wazi kwamba wokovu uliopo leo ni fake sana, kwa sababu watu hawana siki maishani. Mtu hajawahi kuteswa. Na unajua kuna watu wanajua kuteswa ni dhambi, ni mapepo, ni mkosi. Walifundishwanga wale kwenye ishara huko. Yaani hutaki kuishi na mateso na wanakuambia maandiko na maombi yake, staili za kuomba. Hata ukisikia tu kichwa, yaani ujue hapo ni kupiga wacha. Sikilizeni. Nataka niwaambie kuteswa kwa ajili ya imani ni siki. Haleluya. What does it? Haleluya. Waonaje mtu akipelekwa korokoroni kwa sababu amechukua mke wa mtu? Kuteswa huko. Lakini haki ni kuteswa kuliko sahihi? Hapana. Akichukuliwa mtu akapelekwa korokoroni kwa sababu amechukua mke wa mtu, hiyo sio siki. Na sio kuteswa kwa ajili ya Mungu. Lakini sasa point ya pili ni kwamba anatoka anakwenda anapelekwa korokoroni kwa sababu amesingiziwa amechukua mke wa mtu kama Yusufu, si ndio? Hiyo ni nzuri zaidi. Haleluya. Bwana asifiwe. Alibaki peke yake na upweke. Namba tatu katika siki ni kuwa peke yako au upweke. Umeandika hiyo. Alibaki peke yake au upweke. Nimesema kwanza ni kukataliwa. Nikaeleza vitu vingi pale mara tatu. Ya pili ni kuteswa sana hata kufa. Kuteswa, mateso ya namna yoyote yanakuja kuwakilisha sehemu ya siki. Kubaki peke yako au upweke nayo pia ni siki. Wana wa Israeli walipotaka kutoka Misri, walipotaka tu kuondoka, sawa? Wakaanza kusikia hofu njiani, sawa? Wakaanza kusikia nini? Hofu. Tutaendaje? Inakuwaje? Musa akaanza kuambia Bwana Mungu amesema tutakuwa na nini katika safari. Wamefika hapa bahari, wakaanza kuona bahari hapa, watu wanakuja, walikuwa hawajui habari ya siki. Mambo yakaharibika, wakaanza kumpigia Musa kelele. Musa akawaambia, siku Mungu wanalia kwa sababu yako kwamba nimewaleta hapa na nini na nini na nini. Mungu akamwambia, una nini mkononi? Piga maji, fanya kazi hapa, fimbo nyosha, maji yaachie. Katika hali ya kuachia maji, wana wa Israeli hawakujua jambo kwamba mateso hayo yalikuwa yanakuja, watu wa Misri walikuwa wanakuja ili wawawaishe mioyo yao kutafuta msaada wa Mungu. Nani amesema amen hapo? Nirudie. Wanakuja wana wa Misri, wanakuja Misri. Israeli wamefika hapa bahari. Unajua sio ziwa, hata ziwa unaona vilima. Yaani bahari huwa huoni vilima. Nani amewahi kusafiri bahari? Muombe Mungu awape neema. Umewahi kusafiri baharini? Ziwani. Acha sisema ziwa, nimesema bahari. Huwa hauoni vilima vyovyote, hata bendera tu yoyote ya nchi, chochote ukioni, hata mti huoni. Ni maji, yani ni maji. Sasa wakaona bahari huko wanakoelekea, ndio wanaambia wanaenda hivi. Hawaoni nchi iliko. Alafu majeshi hawa. Sasa wale majeshi wakawa na magari na unajua majeshi ya Misri mpaka leo jeshi la Misri ni imara sana. Wana magari yanakimbia, mafarasi, yani sauti zinakuja na wanaona wale magwanda, wanawaangalia tu kutoka juu wanafanya hivi. Wakasema Musa, Musa, Musa. Tulikwambia. Umetutoa huko tuje tufie hapa. Yaani ukuona makaburi huko mzee. Wewe mzee na ndevu zako. Kaburi hukuliona huko, matango na nini wewe? Musa akamgeukia Mungu, Mungu, wananungunika nimewatoa kule. Wakati hiyo pressure watu wanapowajia ilikuwa inaandaa mioyo yao kutafuta msaada wa Bwana. Haleluya. Unasikia eh? What does that? Haleluya. Kuna watu waliokuja kwangu niwaombee na sijaifanya tangu leo, tangu nimeokoka. Namuombea hapo, ninamuombea hapo. Mungu ananishuhudia, ananiambia kwamba mwambie aende aishi maisha ya maombi. Atakapoendelea, atakapofika viwango anavyotaka mimi namponya. Namwambia sasa Mungu ameniambia uende ukaombe. Na uunge tu kwenye maombi. Anataka ujue sana.
Kwa sababu kuna watu wengine wasipobana hawamjui Mungu. Anaumwa, anaomba, anaumwa, anafunga, anauma, hivyo mwisho wake anamjua Mungu, alafu magonjwa yanatoweka. Mwajua kwamba ni njia ya watu kumjua Mungu? Eh? Mwajua hivyo? Eh? Ili wazinzi wengine waache uzinzi mpaka wapate kisonono na mkanda wa nini sijui. Mwajua hayo mambo? Eh? Mpaka waumwe, waanze kutoa funza mwilini kidogo, japo hawajafa. Alafu anaposikia hivyo, wewe sema Yesu, Yesu, nataka nikujue. Ameshaanza kuoza mwili. Wakati mwingine Mungu anatumia vitu hivyo kama nyenzo, mateso si ili watu wamfikie Mungu. Na wewe ukijua hii pia ukaanza kufanya mchezo kwenye imani hii, Mungu anaweza kuruhusu fimbo zipite, siki ya kuteswa, ili siku moja ujue mjue Mungu vizuri. Unafundishwa mafundisho haya yote humu ndani, uelewi, unaanza kufanya hivi. Anasema ni mkanyageni tu farasi, mpige teke moja kwanza, tena la hapa, huu mdomo uungane na wajuu. Alafu akishang'ata kidogo, unaanza maisha ya kupoza kidonda. Nakumbuka nilinatwanga siku fulani, unakuwa unatafuta Mungu hivyo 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 hivyo, mwisho unasikia siku hizi anampenda Mungu. Haleluya. Siki ni muhimu sana, ni muhimu sana katika maisha ya wamchao nani? Mungu. Ni muhimu. Anasema alibaki peke yake na upweke. Nimesema watakatifu wote watapitia njia hiyo. Alibaki peke yake akawa upweke, hakuna aliyemfariji, hakuna aliyesema Yesu, nilikuwa na wewe, naomba tu utiwe nguvu, ukitoka tutaenda. Hakuna aliyesogea. Hata wale waliokuja walikuwa unajua walikuwa wanaogopa na wao, unaweza ukasulubiwa na wewe. Hata wale wanawake walikuwa wanalia, japokuwa swala la kumtetea si kwa. Leo hii watu wakishaokoka wanataka pia group. Naomba uje hapa mtumishi. Njoo. Unaogopa kuja? Naweza sifi. Mnataka mtembee kwenye wokovu mmeshikana hivi. Eh? Mimi na Madison. Kweli. Kosa mkesha na mimi nakosa. Akikosa maombi na mimi nakosa. Eh? Bwana Yesu. Nikisikia naye anajichanganya, nimesema si yule pia anajichanganya na mimi kidogo tu na mimi nipitie huko. Kwa sababu kitu kile kile. Naomba niwaambie kitu hiki. Siki inaonyesha watu wanaweza kuwa wapweke. Na Tanzania wanasema wanakuambia kama mfano kama vijana ukishaokoka sawa, unaonyesha umri huu 18 pandisha juu, wanakuambia si vyema, wanasoma maandiko uwe peke yako, maana Biblia imesema sharti awe na mtu sijui ndio. Hebu mmalizeni hayo maandiko, mimi siyajuangi vizuri, maana siyatambuangi sana kutokana na ninavyojua kwamba upweke ni sehemu ya utakatifu. Kuwa peke yako ni sehemu ya mtu kujitunza na kuhifadhi njia za Mungu. Paulo akasema mtu akiwa peke yake anafikiria sana kumpendeza Bwana, lakini akishaweka tu kitu nampenda fulani, lazima agawe moyo kati ya upendo kwa Veronica na Yesu na watu wa kwao. Ni sharti. Upweke imeonekana kama ni safari ya watu kushindwa kumpata. Eti ni kweli? Sawa? Bwana Yesu. Mabinti fulani wanafika tu umri fulani wanasema, yani mi kama ni Yesu namuacha kama sipati mtu. Kuna mmoja aliwahi kunipigia simu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu niombee. Mimi siendi kanisani. Kiasi imani. Niliamua tu kukaa nyumbani, nilichoka tu na Mungu. Ulichoka na Mungu? Ulichoka na Mungu. Alikufanyaje Mungu wangu huyo Jehova? Unajua Mungu nimeshamuomba sana anipe mume, hajawahi kunipa. Sasa nikaona hata Mungu hafai na umri wangu umeenda sasa hivi. Nauliza miaka mingapi? Ndio nagonga shida 30 na ngapi hapa ehe. Sasa nikamuuliza kwa hivyo ndio ili maana ulimwacha Mungu kwa sababu hakujibu maombi ya kukupa mume? Akasema eh. Ili nipumzike. Baada ya maongezi nipumzike kidogo. Unajua kuna mambo mengine hata ukiambiwa hutawezi kujibu hapo hapo. Ni ya kijinga. Kama akiwa kuna mzaba makofi na teke la mdomoni, pomba kwa jina la Yesu. Kaa vizuri na Mungu. Unaweza kumpiga. Na refu hivi na mwili mzima, Mungu ndani kuna. Biblia imesema siki ni upweke. Yesu alibaki peke yake. Wewe unataka nani ndio utumike? Nani?
Nilipoitwa nikiwa sekondari, hakunipa mtu. Naweza nikahubiri hivi kama Paulo mpaka mwisho. Safari ikaenda na nikaingia uzimani. Sihitaji mtu anifariji ili niende. Ana niweke hapa ni amna, sihitaji hivyo. Ninaye mfariji Kristo Yesu. Ninaye. Anaweza kusema wachungaji wote wakishawakusanya, wanauliza maswali mengi, nawaambia mimi ni toshi wa Bwana. Sipigeni kelele amen. Wakaogopa ukumbi mzima. Nikamwambia nimefika. Silete pumbavu hapa. Watu kote wanafukuzana kanisani. Nani na anamvizia? Huyu anaimba vizuri, anahubiri ndio wa kwangu. Wa kwangu vitu gani? Fuata njia ya Bwana. Kwa sababu yuko Kasfeta na anavamia huko. Naenda. Sababu Kasfeta. Ndio wanachukua na tu watu. Kwa ile pagani imeigiza suti. Hawajui. Haya mambo yanasumbua watu kwa sababu watu hawajui upweke, kuwa peke yako. Hapo hapo ni sehemu ya kuishi maisha matakatifu, ni sehemu ya kumtaka Mungu, ni sehemu ya kuishi Mungu. Wanasubiri keki yangu hawaioni. Ndio mimi nawaambieni. Sikilizeni. Sasa leo nimewapasukia, nimewaambieni. Msubiri tu kuingia uzimani. Hata pumbavu duniani. Nasubiri ya mtumishi. Ya nani? Leo ni leo. Asemaye kesho atokomee ziwani. Bwana Yesu asifiwe. Ananihesabia vidole. Amefika miaka mingapi? Unataka kutoa kitambulisho tafute. Chukua kitambulisho utashangaa 50. Nataka kuleta mchezo kwenye Injili. Na Biblia imesema mtu akiwa na mwenzake, si akianguka huyu anamwamsha. Kwani nikiwa na Madison hapa, Madison akaona nimekosea, si mimi mwanaume na wewe mwanaume, akaona nimekosea. Sasa anaweza kunirekebisha, tatizo liko wapi? Mpaka awe jinsia nyingine. Mbavu. Watu wametafasiri Biblia, wamekalia vitu vingine. Ndio maana yako mama mambuzi tu kanisani, mambuzi, mambuzi na manguruwe yamekaa tu. Amen. Mbuzi, nguruwe. Hakuna watu wa Mungu. Siki. Bwana Yesu. Mimi ndio nakwambia, si mimi unatembea, nyinyi mnakaa tu ndani. Mimi napita semina makongamano. Mpaka anaona leo anakuvalia akae hivi. Yaani bwana vitu. Ja, leo navaa alafu nikae hivi. Yaani wana mambo ya hawa ni matatizo. Tumeyaona kwa macho haya. Tatizo watu hawajui upweke ni sehemu nzuri sana ya kumtumikia Mungu. Nikiwa hivi nawaza tu kama naweza hata nisile kachapati kamoja na maji juu imeishia hapo. Kesho mimi naamka mtaani niko salama. Upweke unafanya uwaze habari za Mungu na kumtumikia. Petro anasema kwamba ni dhambi kuwa peke yako, upweke. Sasa upweke umeupeleka wapi? Yesu alikuwa mpweke msalabani. Maana sio maana upweke imepelekwa kwenye jinsia badala ya kupelekwa kwenye eneo husika, kwamba ni eneo la watu kukataa, sasa ukabaki peke yako ili umtumikie Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mbona msemi amen? Nimekata porini. Nimeeleza upweke ni nini, siri ya kuwa peke yako. Unaweza asifiwe. Haleluya. Ulizeni wanawake hao walio wanaoishi na watu, utawaambia mimi natamani ningekuanga peke yangu kama ninyi, ningelikuwa nafyatua injili mpaka Uganda. Wewe ulizeni. Yes, niko. Yaani ningekuwa mimi nishaenda tu njia zangu. Hii gereza hili mbona inakuwa hivi? Tatizo sio gereza, tatizo upweke unafanya mtu amtake Mungu, amuishi Mungu, amtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii inakuwa live. Angalia muda bado kidogo. Ni siri. Nataka nikwambie ni siri. Na hii sikiza, na naendelea upweke. Kunafika mahali ambapo unataka ukubaliwe, kubaliwe. Yaani unataka upendwe pendwe, ukubaliwe kubaliwe, wakushabikie, watakunywesha sumu mwisho. Mwisho utaanza kuhubiri watu wabarikiwe wakati hawajatubu. Yaani watu hawapendi injili ya upweke. Yaani uhubiri Bible study ukitoka. Yaani hata unapohubiri hawasemi amen. Au unakuta wanajifanya wanaandika sana. Kuna wengine wakati inafika wakati wanafikiri wanaandika sana, kumbe wamekasirika. Hata kuongea hawaongei. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamsemi? Yaani unataka kufuatilia mpaka waongee.
Wewe hujui kwamba unafanya kazi ya aliyekuwa upweke msalabani. Kuna wakati mwingine amen hazitoki, na ukimaliza ibada unakuta hawataki kusalimia, anasema kwamba wewe alikuambia umekuja kumhubiri tena, sasa inabidi mpishane hapo hapo tena. Hii inaitwa ni upweke. Usitake kuhubiri vitu ambavyo watakupenda watu. Nilikuwa naongea na Misana juzi. Baada ya unajua tumekuambia unipigie simu nikwambie vitu fulani kuhusu kilichoendelea au kufanya. Haya. Nilikuwa naongea na Misana kuhusu hii nzengo ya shetani alikuwa ametupa, kama vile watu wanachemka chemka tu chini. Tumeishinda, tumepata dawa yake. Mabaki mtu mmoja tu. Huyo ndio hatujui kama atapona au atapona, lakini wengine vijana wote sasa hivi Mungu amewatengeneza. Wamejua cha kufanya, na ilikuwa huduma hii inataka kupigwa kweli kweli. Wang'oe vijana wote watupe chini. Sasa baada ya ushindi nikamwambia Misana, eti Misana, waona nafikiri mimi ningekuwa nimekuja na mtu ile nini migration ya Sirari wawili, yani naelewa manake na mwingine, ningefanya hii kazi hii mpaka leo. Ni vigumu kufanya huduma ya namna ile kwa wakati huo na mtu mwingine, ilikuwa ni ngumu. Haleluya. Nikawa namwambia kuna huduma zingine ni ngumu tu kufanya na mtu kabisa, kwa yani zilivyokaa, kwa sababu ya mfumo wake, inawezekana kabisa ukashindwa na ukafanya sufuri mbele za Mungu. Akaniambia, baba, ni kweli, yani kama unavyozungumza, ungelikuwa umejiunga na maisha mkumbo wanavyoenda watu, hii safari usingeenda na usingetumika hivi. Ni neema ya Mungu. Nikamwambia mwanangu, ujue hekima hii inaitwa siki, kuwa peke yako, upweke. Mchungaji, unajua watu wengi wanaogopa kuwa peke yao. Hata kuhubiri kitu watu wakakataa, watu wanaogopa sana. Utampa Bible study, atajikorombeza, akifika hapa anaangalia, ana dalili, anataka aelekee kwenye watu. Nataka usielekee kwa watu, elekea kwa Mungu unapohubiri. Fundisha ukielekea kwa Mungu. Kama hawatakusikiliza, kama hata usipobubujika, sio tatizo lako. Wewe kata na msumeno. Ukimaliza kaa chini. Injili za kupendeza watu ndio zinazaa watu. Ukitaka kujua kinapotokea, akipata tatizo dogo tu au jaribu dogo, anaanguka kama gunia. Pa! Mama, umeacha imani? Kashapasuka. Haleluya. Si Eli alikuwa anakula nyama tu madhabahu, mnakumbuka Eli? Akawa ameshiba mpaka tumbo limekaa. Aliposikia Finea na Ofni wameanguka, akashikwa na pressure. Wewe unafikiri mchungaji anashikwa na pressure ni wa wapi? Sasa mna huwa hamuelewi. Alipoambiwa wamekufa Hofni na Finea, yani hakusogea. Yani hapo hapo akaanguka mpo, aka chini huko, akavunjika. Nini? Mtu ambaye hakupita kwenye siki. Alizoea tu kula mafuta ya madhabahu, mafuta ya madhabahu, mafuta ya madhabahu. Mimi naipenda hii huduma ya jangwani. Silangi mafuta sana, namla neno sana. Naipenda hata hivyo. Akibadilisha abadilisha, akisibadilisha Yesu ni Bwana, niende uzimani. So kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinajiuliza kwamba kumbe upweke ni sehemu ya kutafuta uso wa Mungu. Basi. Haleluya. Yes. Kwanza mimi vijana ningewashauri msikimbie na maisha. Sema mimi niko 25 bwana, nimechelewa. Umechelewa ndio. Why stand wapi? Kuna stand za magari ya ndege. Hata ya mambo. Tembea na Bwana. Andika ushuhuda, sawa? Madison. Andikisha ushuhuda ujawa na mwenzi, si ndio? Andikisha ushuhuda wa peke yako kwanza. Sawa? Victor ameandika vitabu hivi. Amefanya hivi, amefanya hivi. Andikisha ushuhuda wa maisha yako. Huna ushuhuda wa maisha, huna ushuhuda wa chochote, unaunga tu kwenye mitandao hivyo hivyo, unaenda tu. Ni makosa. Alibaki peke yake upweke. Watakatifu wote watapitia njia hiyo, manake ya kukataliwa, njia ya kuteswa na njia ya upweke. Ni lazima watakatifu wapite hapo. Yes. Umeelewa? Haleluya. Haleluya. Na hii inanipa raha nikiwa natumika hivi. Wala sifikiri. Kuna watu ukiwakuta wana miaka kama ya kwangu, yani Yaani anawaza sana kuhusu dunia hii na maisha yake, na atapata mpenzi lini, aolewe aoe lini. Yaani anawaza sana kuhusu maisha yake. Nina raha sana nikiwa katika hali ya kusimama madhabahuni kila wakati na kutumika na kusafiri huku na kuhubiri Injili. Ninasikia vizuri sana. Alafu hiyo inanifanya nimtafute Mungu na kumtunza pia. Sababu simgawani Mungu na mtu. Ni mimi na huyo Mungu. Ushuhuda halisi. Msaidia kusema amen. Mimi nimesema amen. Saidia. Amen. Na ndio maana watu wengi wameharibika. Sawa? Unaweza sikia? Ashukuriwe Mungu kwenye huduma hii hatuna mbuzi. Ashukuriwe Mungu hatuna mbuzi na nguruwe. Tuna kondoo. Akishaonekana mbuzi tunamkalisha vikao vya kutosha, akiona imeshindikana namtimua, namwambia samahani. Haleluya. Bwana Yesu. Ni kwenda kubadilisha viongozi watatu kwenye huduma ya toba na urejesho kitaifa. Na nitafanya hivyo kwenye kongamano linalokuja la Pasaka. Ninaangalia huduma. Mimi huwa sichezi kwenye huduma, ninajua kulinda huduma kuliko akili zangu. Kwa sababu ninakumbuka kilichonileta hapa ni huduma. Unaweza sikia? Ninaweza kuangalia huduma, nikishaona tu uchafu ninausema tamani kaa, utakapokuwa msafi unarudi. Lakini kuanzia sasa kakae pale. Ninataka kusafisha huduma ikae vizuri. Na ninakuwa na uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu ya kitu kimoja. Uzia aligusa sanduku la agano aka. Haleluya. Bado nazungumzia upweke. Hubiri injili ambayo haipendwi na watu. Watu wanamshangilia Dr. David sasa hivi anasikika dunia nzima. Huyo mtu alikuwa analala makanisani, alikuwa hakuna mtu anamkubali. Na alikuwa analala makanisani. Akihubiri kama hapa hakuna mahali pa kuishi, akipita alale, anasema mchungaji naomba nilale pale, analala kwenye veranda pale. Akiamka asubuhi ananawa uso wake anakwenda mkoa mwingine. Alikuwa akiishi hivyo nchi ya kwao. Leo ina uamsho katika mataifa. Haiji rahisi. Kukataliwa kulikuwepo na kutukana na mambo mengi. Waliwahi kumkamata siku wamekuja Tanzania mara ya kwanza Tarime, walimkamata Dr. David wakaingiza polisi Tarime pale, wakaingiza polisi. Walikuwa wameshavuka mpaka wamekuja kufanya mkutano wa serikali, wakaingizwa polisi. Akaingia korokoroni kwanza. Huyu mtu ameingiaje? Hatumtambui, hatumtaki. Miungu ya Tanzania. Mambo haya lazima yatokee kwa watu, na hiyo ni sehemu ya kumfanya mtu awe imara katika maisha ya kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii tabia ya kutaka company mkesha mpaka muamue na watu fulani, au tumiwe SMS, vitu kama hivyo, au maombi mpaka uambiwe wahi mapema, utumiwe SMS, au nani anawahi, nani anaongoza maombi. Siku hizi mpaka wanaenda nani anaimba leo, wanaangalia kwaya ngapi zinaimba leo, kama fulani anaimba mimi siji ibada. Yaani kuna vitu vya ajabu watu wanakutafikiri ndio mbuzi. Ninaomba uelewe, upweke ni sehemu ya imani. Unaweza kusikia? Kutokusikiliza na watu ni sehemu ya imani. Kutokupendwa ni sehemu ya imani. Kutokuhitajiwa, hata wakati mwingine watu hata hawakuhitaji. Unafikiri sisi tuna haja na wewe hata hapa mwana? Si umemaliza huduma ulileta ujumbe ondoka. Hiyo pia sio tatizo. Ni sehemu ya Mungu kuthibitisha uendelee na safari vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, andika hii. Waliweka siki juu ya fimbo ya mchungaji. Kwa maana wote wafungwa na Kristo watana hayo yote. Ile siki juu ya fimbo ya nani? Ya mchungaji. Iliwekwa kwenye sifongo juu ya fimbo ya mchungaji. Wote wakaopita maisha watapitia mambo haya. Isaya mstari wa 3. Aliteswa. Sawa? Alikataliwa kwa ajili ya watu wake. Alikataliwa, aliteswa. Sasa unataka ukubali? Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua hivi vitu ninazungumza ni kweli. Kuna mtu mmoja alinipigia simu. Watu wajinga sana, watu wa Tanzania hata waheshimu kwa wajumbe wa Mungu na watumishi wa Mungu. Mama dada mmoja tu akanipigia simu. Bwana Yesu asifiwe, amen. Bwana Yesu asifiwe, amen. Eti mtumishi, wewe hujatuambia tutakula keki lini? Ananipigia mimi kuniuliza watakula keki lini. Nimemwambia nataka kufanya hivi. Keki. Kamwangalia sasa. Yaani unajua kuna watu wengine sio wa kuongea, unazima simu yako nyamaza tu, alafu unaendelea kwenda mbinguni. Kuna vitu vingine havistahili. Wewe mtumishi hujaniambia Mtumishi, kuna mkutano mkubwa wa toba, wachungaji wamekubali. Hiyo haulizii. Anaulizia keki lini inaliwa ili apike yeye alete. Samahani. Mchungaji, maneno haya ni makali ili watu waelewe kwamba wakati mwingine tunachezea habari za ufalme wa Mungu, tusijue njia hii inapitwaje. Sawa? Alikataliwa na kuteswa. Mpaka wengine ukienda kuhubiri wanasema umeoa? Haya basi barikiwe. Hawataki huduma tena kwa sababu wanasikia peke yake. Kwa sababu wanajua tu walio peke yao ni wazinzi. Biblia imesema wakiwa peke yao wanampenda Mungu, wanamtafuta Mungu. Sasa inakuwaje kwamba eti wakiwa peke yao ndio wazinifu? Magazeti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka niwaambie. Haleluya. Watu wakiwa peke yao alafu wakajua hii njia inayofundisha, wakaijua vizuri, kunaweza kuwa na kanisa takatifu sana duniani, takatifu sana. Sawa? Kuliko huu mfumo wa lazima niwe na watu, ibada lazima niwe na nikiwa nahubiri Biblia angalia wananishabiki, wananielewa elewaje? Yaani lazima nione kama wanasema amen nzuri kama kuliko ya fulani. Unajua fulani akifundisha wao wanasema amen sana. Sasa mimi nikifundisha si wanasema amen. Unajua kuna vitu vya ajabu ya namna hii. Ni vizuri kukubali kukataliwa, kuto kukubalika kwanza ili Mungu ajitukuze. Ni lazima kuelewa njia ya msalaba. Niendelee kidogo. Alilia tena kwa sauti kuu ili kukamilisha kazi kwa moyo wote. Kule kulia kwa sauti kuu. Haleluya. Kwa sauti kuu andika, ili kuikamilisha kazi kwa moyo wote. Unaweza sikia? Haleluya. Hebu niangalie kidogo sana. Sasa mfano Nelson, unaomba hivi, si ndio? Mfano unaomba hivi, mfano umeweka mkono kwenye mambo yako. Naomba wewe mkachezee kule. Huko, chezea kule nyuma. Huko. Sio. Haya. Na mtu mwingine amepiga magoti, amesujudu, alafu amezama na kile kilio cha rohoni. Niulize, nani anayefanya hilo jambo kwa moyo? Aliyezama, si ndio? Alipokwenda kumfufua Lazaro alifanyaje? Wanasema Kiingereza, and Jesus wept. Yesu akalia kwa sauti kubwa. Alafu akaita, Lazaro! Lazaro, toka nje. Sasa kule kulia kwa sauti kwa mara nyingine tena, na ndio maana baada ya hapo alikabidhi roho. Yaani alikuwa anatoa mzigo. Yaani akalia, alafu akaachia, alafu roho ikarudi kwake aliyetoa. Alikuwa anakamilisha kazi ya msalaba. Haleluya. Siku zote ukija hapa unaomba, ukiangalia watu hapa kwa jina la Yesu, huwa uzami, wanafanya mambo kwa akili. Baba, kwa jina la Yesu, message unasoma kabisa kwenye maombi. Au Baba, kwa jina la Yesu, unacheza na mtoto. Wapo wa aina hiyo, sawa? Baba, kwa jina la Yesu. Kuna vitu unavifanya, kuna yaani huwa haufanyi kwa moyo. Inatakiwa wakati unapokuja kwenye ibada unasahau mambo yako yote, alafu unamwendea Mungu. Kabisa Mungu ulike na wewe, maana unafanya moyo wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ukisikia unang'atwa huko, wewe mbane tu hapa, lakini usitoke. Mbane tu, mbane kama akifia hapa. Alafu unaendelea kwa sababu unataka ukamilishe kwa moyo wote. Yesu alilia, na sio mara ya kwanza kulia, alilia mara ya kwanza, hello. Alafu wakati anamfufua Lazaro, alikuwa nje ya kaburi, alipoona wanahuzunika, wamwambia amekaa siku 4, na alikuwa rafiki yake. Alifanya kwa moyo, alilia sana. Tena wanasema Jesus wept. Wept manake alilia kwa sauti kuu, ili baada ya hapo akamwita Na kweli alipomwita Lazaro alitoka nje. Hivyo Yesu kulia kwa sauti kuu alikuwa anaelekea na anakamilisha kazi. Haleluya. Kama Yesu fanya kwa moyo wote, hatuhitaji kufanya kwa lele mama. Haleluya. Ujifunze kitu hapo. Hatuhitaji kufanya kazi ya Mungu kwa manoti. Mtulie hapo. Tulieni. Kaeni chini hapo. Ni vizuri kufanya kila kitu kwa moyo. Haleluya. Kama unatoa, toa kwa nini? Kama unafadhili huduma, fadhili kwa moyo. Kama unafundisha, fundisha kwa moyo. Usifundishe kwa sababu ni desturi. Kama unataka kujenga kanisa, jenga kwa moyo. Kama unataka kuweka majani, weka kwa moyo. Kila kitu kwa moyo. Ndio maana hapa alipolia kwa sauti, alikuwa anaweka shinikizo la mwisho. Baba, nimemaliza. Akakata roho. Roho ikaondoka. Tayari mzigo umetua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ni mpaka nimetamani ningeendelea, lakini muda wangu hauniruhusu. Nilitaka nizungumzie pazia, tutaizungumzia Ijumaa, sawa? Pazia la hekalu tutaizungumzia Ijumaa. Kuna mambo mazito kwenye pazia la hekalu kupasuka kutoka juu mpaka chini mara mbili, kupasuka kutoka juu mpaka chini. Kuna mambo mengi sana ya kuhusu pazia. Lakini nataka nifikie tunasema kwamba alilia tena kwa sauti kuu ili kukamilisha kazi kwa moyo wote. Kisha akaikabidhi roho yake. Akaikabidhi roho yake. Kukabidhi roho yake manake alihamishiwa katika utukufu. Kukata roho ni kuhamishiwa kwenye nini? Utukufu. Alitimiza unabii wa Isaya 53 mstari wa 8. Anayepata somo. Alitimiza unabii wa Isaya 53 mstari wa ngapi? Wa 8.
Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wao.
Haleluya. Naomba nieleze kitu hiki tunamaliza kwamba huyo Kristo ninayemtaja Mnazareti ndiye anafaa kuabudiwa. Anafaa kuaminiwa kuwa Mwokozi. Anafaa katika mambo yote. Na wote ambao wamepita njia hiyo wanatakiwa kupita hizo hatua zote, hatua hizo zote kwa wakati maalum na wakati tofauti ili kutimiza kila ambacho Mungu anakitaka. Nataka nikwambie kitu kimoja, tamani sana kuifanya kazi ya Bwana na huduma ya Bwana kama wewe. Haleluya. Kwa kutokubali wingi au uchache. Upweke ni sehemu ya huduma. Sawa? Ni sehemu ya maisha ya nini? Ya kiroho. Haleluya. Hata hao wanaofanya maisha makosa katika maisha. Mfano mwanamume anamwacha leo, si ndio? Mume akimwacha leo, unasikia kesho ameolewa kwingine. Ni makosa makubwa sana. Lazima utulie, uanze kuwaza kuhusu maisha yako na Mungu wako. Sawa? Utembee na Mungu. Na ikiwezekana unga tu mbingu, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajiunga katika maisha ambayo itakuwa si salama katika kuenenda mbinguni. Sasa ni vyema kuelewa kwamba upweke, kuwa peke yako, hali ya kutokubalika, unaweza sifi. Alafu niseme ile kuwa tu mtu peke yake pia ni sehemu nzuri ya imani. Ya imani. Unaweza sifi. Ni sehemu nzuri ya nini? Ya imani. Ni vizuri kuwa na hali nzuri ya kumwamini Mungu kama wewe, kutembea na Mungu kama wewe. Unaweza sifi. Kwa vijana mlio hapa, sawa, msijifanyie marafiki na dunia, sawa. Usije kwenye huduma kujitafutia kampenzi au kamme, hiyo vitu achana navyo, sawa. Mungu sio kinyago, Mungu ni Mungu. Usijikimbizie tamaa mwenyewe, usijiingize kwenye mitego usiyoifahamu. Ni hivi, tamani kutumika kwa Mungu ulivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya mambo nimekuwa nikiyasema, lakini watu wanakuwa wanapuuza, lakini mimi ni shahidi wa vitu hivi, kwamba ukiniona nahubiri hivi na misimamo nilionayo, mpaka walio watu wazima wanasema Hiyo misimamo walimwambiaje huyu? Huyu dada Butimba alipeleka CD. Pastor Tosha aliangalia, si ndio? Yule wa pale Jigiti. Anashangaa. Sasa mtoto mdogo huyu anaongeaje mambo kama haya? Samahani, nimekuwa peke yangu mpaka leo. Ni sehemu moja ya msalaba. Na hivyo sijapata muda wa kupalilia maisha ya mtu. Nimepata muda wa kupalilia maisha yangu na Mungu. Umenielewa vijana? Haleluya. Siwakatazi kwamba na nyinyi mwe mtowashi wote. Sijasema hivyo. Hayo mengine yatakuja wakati wake. Lakini ukitaka kufanikiwa, weke ushuhuda unaodumu. Ni vyema, ni vizuri. Sawa? Jiweke msingi wa kutumika kwa Mungu kama wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Pastor Jessica ametoka ameenda kuanza kuhudumu mchungaji peke yake. Akawa na wasiwasi mwanzoni. Nikafundisha somo hapa, nikamwambia sikiliza, ulipoitwa ulikuwa na nani? Ninaomba uende wakati wa kufanya huduma umefika, nenda anza huduma. Kama kuna mtu atakuunga huko mkono mbele kwa mbele, nenda. Usijaribu kujizuia kufanya kazi ya Mungu kwa sababu unahisi uko peke yako. Ni sehemu nzuri ya imani. Mwenye masikio na asikie haya ambayo Roho anena na kanisa. Usije ukajiingiza kwenye matatizo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukifiwa na mume wako, kaa na Mungu, tembea na Mungu, msikilize Mungu, mfuate Mungu. Bwana asifiwe. Na hasa ukitazamia siku hizi ni afadhali kumtumikia tu Mungu, nyosha tu njia. Mimi unajua mimi huwa nawashangaa watu. Eti sasa mtu akafanya hivi anaingia, unatoka Vodacom unaingia Tigo. Tigo unatoka unaingia Airtel, mwishowe Halotel, mwishowe hakuna simu. Mambo mengi yanatokea. Ni vizuri tu kisha fiwa. Mimi nawashauri. Bwana Yesu asifiwe. Amua kufuata Mungu na umtumikie. Kwanza mwambie sasa ndio nafasi ya mimi na wewe. Haleluya. Huwa inapendeza, inafurahisha, inatia nguvu. Kwa sababu leo hii dunia imeshakuwa sio na haina usalama. Haleluya. Ukizingatia tunakaribia unyakuo wa nini? Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukafanya maamuzi mabaya katika umri mbaya inakuwaje? Hey, unamaliza vibaya huku ulianza vizuri na Bwana. Haya mambo ni jumla jumla, lazima tuelewe kwamba watu kuwa pekee. Hata hebu sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Ninyi mmekuwa kwenye makanisa. Mchungaji yeyote ambaye anasimama madhabahuni na kwa niaba ya mke wake huwa hawafiki mbali. Mnasikia mizozo kanisani, si ndio? Vita, ngumi, vurugu. Utaona mpaka washirika wanaongea vitu vya ajabu. Lakini mchungaji ambaye umekwenda kanisa ukakuta huyo mchungaji amesimama kama ni mwanaume, mimi ni mimi ndio niliitwa kuwa mchungaji, huyu nilimuoa kama mke. Wanaosimama vile wanafika mbali sana, kwa sababu hicho kitu kitakuwa ni yeye anafanya kama Mungu alivyomuita. Na hata pia wanawake ambao wanasema mimi sisimami kwa sababu mume wangu naye kaokoka, sasa na yeye kakao mchungaji. Ni mimi ndiye mchungaji. Wanafika mbali katika huduma zao. Haleluya. Na hiyo huduma inakuwa nzuri kwa sababu huduma hiyo, mimi nimejifunza sana kwamba watu wanaofanya huduma kama wao, hiyo huduma inakuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa najifunza kwenye huduma ya Dr. Bwana Watakatifu Kenya kwa kitu kimoja. Hata ukisimama ukiwa wanasimama wanashuhudia, sawa. Sijawahi kuona watu wakiongea vitu vingi kuhusu jamii zao na nini. Mtu anasimama anatoa ushuhuda, mimi ni mchungaji mahali fulani nafanya kazi, Bwana anafanya hivi, sawa? Amen, amen. Sio hapo, unajua sasa niwaletee mrembo akae hapo, nimuone alivyovaa, uone. Ukianza sasa hayo unahama njia, unaleta mrembo. Yesu ni mrembo kuliko warembo, acha na huyo, mweke Yesu hapa. Mambo kama hayo. Simama kama wewe. Mseme amen. Ni vile muda umeisha, lakini ningeendelea. Nasema simama kama wewe. Nimepita makanisa mpaka inabidi mchungaji ahubiri alichokisema mama mchungaji na alichokisema. Usipitize kwenye mimi, usiseme kwenye nyanya mdomoni, usiseme chochote mzee, nimekwambia. Na unatiishwa kwanza, alafu unakwenda. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mpaka unawaita, unasahau ni watu wa Mungu, unaanza kuita wapendwa, unasahau kuwaelekeza, unasahau kuambia njia mliyopita sio, kwa sababu unasimama na mtu mwingine.
Uliitwa peke yako. Wito huo hauna watu wawili. Simama kama wewe. Basi hata akisema kwamba naona kama wewe unatumika sana, sawa, lakini mimi nilipoitwa haukuwepo. Watu wanaosimama hivyo wanafika. Kuna onyo ningetoa lakini muda hauniruhusu niseme kwamba Yesu Kristo Mnazareti ndiye Mwokozi. Tutaandika siku nyingine, sio leo. Na Bwana wa mbingu na nchi. Ndiye anayestahili kuabudiwa. Isaya 53:1-12. Sababu ni mpatanishi pekee. Utaandika siku nyingine, usiandike leo. Ni mpatanishi pekee kati ya Mungu na Baba na wanadamu. Ndiye mwenye uweza wa kuokoa wanadamu, yaani kusamehe dhambi na kuwatoa katika nguvu za giza na kuwaingiza katika ufalme wa Mungu. Mungu Yehova yao ndiye njia, kweli na uzima. Anao uwezo wa kumfanya kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niipige, hebu niangalie kidogo. Niipige miungu ya mashariki kidogo hapa, niimalizie. Unasikia Waislamu wakiwa wanatoa shuhuda zao kwenye TV, kwenye makanisa na wapi, wanasema walishuhudiwa wamwamini Isa bin Mariam ili waokoke. Nataka nilibadilishe leo, sawa? Na ndio maana giza limeingia kanisa. Samahani, Isa bin Mariam sio Yesu Kristo Mnazareti. Point. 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 Mmenisikia kweli? Mbao hamjasikia shuhuda za Waislamu. Ninyi mna wazoefu. Mmesikia shuhuda mnapoingia kwenye wapi wanakuwa wanazungumzia, na utashangaa anaanza kunena katika, anaanza kukurudia vitu ambavyo alikuwa anafanya huko huko, anavileta huko huko, yaani wanachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Alafu mwisho unakuta wengi wao imani yao haishi vizuri. Tena wanaanza kurudia mambo ya matapishi ya kule kule. Nisikilize. Sisi na Biblia inasema anayeokoa wanadamu ni Yesu Kristo Mnazareti. Maana ya Yesu ni Mwokozi. Maana ya Kristo ni mpakwa mafuta. Sawa? Mnazareti aliyetengwa. Sasa asikuchanganye kwamba Isa bin Mariam ni Yesu Kristo Mnazareti. Hapana. Wabaki na mambo yao msikitini. Sawa? Lakini sisi tubaki tukisema hivi, wote tutakana wamkiri Yesu Kristo Mnazareti ambaye ameandikwa ndani ya Biblia. Tusiseme kwamba lugha zao zimesema hivyo, hapana. Tusiwaingize katika imani hii. Waingie katika imani hii kwa kuvuka mstari vizuri. Yesu Kristo ndiye Bwana. Umepata werevu hapo? Mnaposikia shuhuda Madam Afrika kwenye mitandao, so wanasema hivyo. Wao wanasema, wanaanza kusema Isa bin Mariam, alafu wanafanya. Sasa ukiangalia ufalme wa giza unavyofanya kazi mpaka leo, sawa? Unakuta wanatoka kule kule, wanakuja huku, wanakama wanakiri kitu hicho hicho, lakini wanaingiza ufalme wa giza tena. Yaani ni mtindo ule ule. Nataka niseme kwamba kila wakati, ndio maana niliwaambia hata akija shehe ameokoka hapa, sawa? Akija Muislamu wa kiwango gani? Akifika tu hapa namwambia samahani, shuhuda zako fyata. Kimya kwanza. Ninakufundisha neno, umpokee Yesu, Roho Mtakatifu, ubatizwe, kila kitu mpaka lugha ya msikitini ishe, kila kitu. Ikisaisha, alafu nikukabidhi Biblia. Ufundishe Biblia na umfundishe Mungu tuliye naye. Utakuwa umepona. Lakini mkimleta hapa, alafu anaanza vitu vile vile. Wanaanza kuongea Kiarabu madhabahuni. Wanaanza kuongea vitu vile vile. Watu walio dhaifu wanatekwa. Watu wasiomjua Mungu. Na anaweza akaja kumbe hajaokoka. Unanielewa ninachokizungumzia? Kumbe amekuja kuigiza ili awateke walokole ambao hawananga macho ya roho. Sasa akaingia tu. So, ushuhuda ule wa Sirari nilikataa. Nilipofika tu alikuwa anaitwa Stephen. Akawa na sifa sana, si mtoto wa nani wa nani wa nani wa nani, Tanzania Ikulu sijui. Nikamwambia okay sawa, hii shuhuda sio tatizo. Nikasikia anachokiongea. Nikaambia maaskofu, samahani. Sogeni hapa kaka. Ninaomba huyu mtu mtoe madhabahuni, mtoeni muda si mrefu mtaona hasara yake. Hajaokoka na kutengenezwa inavyostahili. Unajua kilichowapata? Unajua kilichowapata? Unaweza sikia? Aliingia kwa mjane akakaa, akazini akakaa huko. Akakaa huko. Yaani akakaa huko akamkuta yumo ndani. Na huko anasema nitumieni pesa, nimesafiri nimeenda wapi? Kumbe yumo ndani ya nyumba ya mtu wanaomtumia pesa. Nataka nikwambie Yesu Kristo Mnazareti sio Isa bin Mariam. Maana Qur'ani na Biblia ni vitu viwili tofauti. Na Mungu anayeabudiwa na Waislamu sio Jehova Yawe.
Japo wao wanasema Mwenyezi Mungu sio huyu tunayemtumikia. Sisi tunamtumikia Jehova yao. Wao wanatumikia jiwe jeusi. Sasa tusichanganye mada. Ni kwamba sisi tunamtumikia Yesu Kristo Mnazareti. Na ukiona mtu amekuja na ndio maana mpaka hata kufunga vitambaa, hatakiwi mtu kufunga mfumo wa msikiti. Si sawa? Unaelewa vizuri? Hatakiwi mtu kufunga mfumo wa kishumi yeyote. Nikataza Rose kipindi moja. Alikuwa anatoka kule amevaa. Nikamwambia wewe, tena nilikuwa nikawa mkali. Mbona unafunga hivi? Akaachia, akaja ameachia. Tena mara ya pili nikamwona barabarani. Yuko wapi? Tafute. Usifunge namna hiyo. Fungeni tu mtindo wenu sawa? Huu wa kuviringisha au unaweza kutundika ukitaka. Unaweza ukabana masikio yote ukitaka hivi, lakini usishushe kama wanavyofanya misikitini, maana hujawahi kufika hizo wakati hukujui, si ndio? Na hiyo mitindo hujui wanavyofunga. Kwa hiyo unaweza kuona Mwisraeli ukasema mbona anafunga kama Mwisraeli? Wana Waisraeli wanafunga, lakini huwezi kutofautisha, maana hauko huko. Naomba tu ufunge kawaida Kiafrika, sawa? Ili usilete matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya hivyo vitu ni rahisi kutekwa, hasa nchi yenu hii nchi, sawa, ilizifanyia vitu vya ajabu. Unaweza ukajikuta chini ya miungu pasipo kujua kwamba umekosea mwenyewe. Alafu nimesema hivi, nimesema Yesu Isa bin Mariam sio Yesu Kristo Nazareti anayeabudiwa na watakatifu. Asiabudiwe wala kutajwa katika vinywa na ibada za kanisa takatifu. Asiabudiwe wala kutajwa. Sawa? Siku moja naomba Mungu amlete Muislamu anayesimama hapo. Akisema tu Isa bin Mariam. Hey, stop! Kimya. Umesema nani? Naomba nikupiga magoti tuombe kwanza. Tuanzie hapa. Sema Bwana Yesu Kristo, nikugeuze hapa. Sababu utatupeleka kwenye mawe meusi. Sikiliza nyingine. Asiabudiwe wala kutajwa katika vinywa vya ibada za kanisa takatifu. Waislamu hawamwabudu Mungu Jehova yao ambaye Wakristo wanamwabudu. Wanamwabudu shetani. Kwa maana halisi Waislamu wanamwabudu nani? Hamsemi shetani. Ketwani. Sasa lazima wakija tuwaambie mpokee Yesu Kristo Mnazareti. Mwisho ni kwamba Yesu Kristo asiabudiwe, maana sio Mungu. Yesu Kristo, sawa? Mtaandika siku nyingine. Anachongwa kwa mbao, anafinyangwa kwa udongo, anafumwa kwa chuma, hawezi kuokoa na kuleta uzima wa milele. Ni sanamu ya Kirumi, inaabudiwa pia Mexico, nchi kubwa ya Kikatoliki duniani. Yesu Kristo Mnazareti atukuzwe sana. Amen. Onyo hilo lipokee. Twende mbele za Bwana dakika 5 tu, tumshukuru Mungu. Muda wetu hauruhusu. Dakika 5 zinatosha kuomba. 5 mbele za Bwana kwa habari ya kazi ya msalaba. In the name of Jesus Christ of Nazareth. I bless you, Jesus. Don't ever worship other gods. I bless you, Jesus. I thank you. Njia ya msalaba ni njia kuu ya utakatifu. In the name of Jesus. Yawezekana hujawahi kujua siki ni sehemu nzuri sana ya maisha ya imani. Mwambie Bwana, sasa nimeelewa, sasa nimejua, sasa nimefahamu. The name of Jesus. Thank you, Father. I bless you, Jesus. Thank you, my Lord. Mshukuru Mungu kwa sababu umefahamu sasa, umefahamu kwamba ni sharti kuudhiwa, kutukanwa, kusemwa, kukataliwa, kuwa peke yako wakati mwingine. Upweke utumie tu, upweke utumie vizuri, tumia mazingira hayo yote kwa sababu ya Bwana. Kuudhiwa hapo nyumbani unapoishi ni sehemu ya imani. Kukataliwa, kusemwa, kuonekana haufai ni sehemu ya utakatifu. Bwana Yesu Kristo Mnazareti ameagiza haya. Maandiko yanaonyesha wazi. Watu wamekataa kuishi maisha ya kukataliwa, wanataka tu mambo mepesi, siagi na mayai kila siku, furaha kila siku, amani kila siku, watu wanakupenda. Ukikemewa tu nataka kuhama kanisa, ukiambiwa tu tatizo. Hata hujawahi kataliwa na watu, Kwa hiyo hujawahi kataliwa. Unaona tu mambo ya kawaida. Unasikia watu wanapigwa kwa sababu ya imani, hujawahi kuona. Unasikia tu. Mungu akupe neema uishi siki. I bless Jesus. Give you. Thank you, Father. Haya mambo pia uyaelewe kama ninavyofundisha, uelewe tu, uyafahamu. Ni mambo ambayo unatakiwa kuyaishi kwa kufahamu pia. In the name of Jesus. Thank you. Na wakati mwingine unaweza ukachuja ukawa mtakatifu kupitia siki. Siki inaweza kufanya kuwa mtakatifu. Na inaweza kukutakasa. Siki ni sehemu ya utakaso mkubwa sana katika maisha ya wanadamu, maisha ya waendao uzimani. Siki ni sehemu nzuri, yaani tamu, ni nzuri sana. Siki ni nzuri, siki ni nzuri. Chukua dakika 5, omba mbele za Bwana, mwambie Bwana kwa habari ya siki. Ulikuwa pengine hujui. Thank you. Mara nyingi umemlaumu Mungu hajakuponya, sijui hajakufanyaje, haja. Kuna wakati mwingine Yesu anaweza kuruhusu siki watu wapite. Kuna mtu anaweza akataliwa mpaka akatamani kufa kabisa. Mimi sitaki kuishi, wanitaki kwetu. Lakini ni kwa sababu tu ya imani. Mungu ameruhusu mengine yawepo ili tupate kufikia ule uzima. Ukianza kusema oh, sijui itakuwaje, oh, sijui nini, oh, sijui mimi ninafanya hivi kwa sababu unajua, unaanza kumtukana Mungu, unaanza kumkataa Mungu kwa sababu kuna wakati umepitia pressure kali hapo nyumbani kwako, katika maisha yako, katika huduma. Watu siku hizi hawakuelewi kama mwanzoni. Sio tatizo hilo. Siki ni lazima katika maisha ya watakatifu. Watoto wako hawakuelewi, unawaambia huku wanapita. Mambo haya yote ni lazima. Na Yesu Kristo Mnazareti, kwa kuwa alipitia eneo lilo hilo, na wewe bila shaka utapita. Uko tayari? Unapoomba tunamaliza. Uko tayari kupita eneo la siki? Unataka njia laini ya kwenda uzimani, eh? Njia laini, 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 tope, tope, laini, laini. Nataka mambo yawe mepesi. Wala marafiki zako wa zamani na siku hizi wanakupenda pia, wa zamani wale wanakushikilia tu. Unajua huyu alikuwa wa kwetu. Kama ni mwanafunzi kwenda shuleni wanakupenda tu wanafunzi. Yani wananipenda. Yani wanafunzi wananipenda wote mpaka wananipa baraka, wananipa pesa, wananibariki sana. Yani wananipenda sana wanafunzi. Ulimla Yesu yupi? Yupi? Walimu wote wanakupenda. Na wafanyikazi wenzako wanasema huyo, yani huyo ndio mzuri kuliko wote. Ni mzuri. Yani tunampenda, yani wewe ni mzuri, wanakupenda sana. Kwa nini wasikatae? Wote wanakupenda. Siki. Namshukuru Mungu kwa sababu nimepita mambo magumu sana katika mkoa wa Mwanza na taifa hili. Na bado safari sijaiacha. Nitaunga tu uzimani. Hakuna mchezo. Mpaka nifike hatima ya mbingu. In the name of Jesus. Hatima ya mbingu. I love you. Kuna watu watakosa ufalme wa Mungu, watu wa Mungu, kwa sababu hawakuwahi kupita mateso yoyote ili waimarishwe. Hawakuwahi kupita mateso yoyote, hawakupita chochote kigumu ili waimarishwe. Kuna watu hawatafika uzimani. Maana hawakuweza hata kuyaona hawakuyaona. In the name of Jesus. Bwana Yesu, nakubariki kwa sababu nimesema na kanisa lako kadri ulivyopenda jioni ya leo. Mapenzi yako yote. Nakupa sifa, taadhima na shukrani, maana unaweza na wewe ni Mungu. Nakubariki na kutukuza katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba na kuamini. Amen. Thank you, Jesus. Utapata muda wa kuomba ukiwa nyumbani, lakini haya uyaelewe ni muhimu sana katika maisha yako. Tuongoze ibada uweze kuendelea.